Hayya an amano, hayya an amano, ilahina unti, hayya an amano.
Hayya an amano, hayya an amano, ilahina unte, hayya an amano.
Ilahina unti,
hayya an amano.
Kanisa ya leo inapenda Mungu lakini hapana ogopa Mungu. There is no fear of the Lord in the church. Watu hawana khushu, watu hakuna kunyenyekea kwa sababu ya Mungu, hakuna.
Nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Nataka kusoma kutoka kitabu cha Zaburi mlango wa 102 aya ya 12 na 13. Bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu siku ya leo utaongea nasi. Utaongea na nafsi zetu na roho zetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Kuna mambo ambayo ninahisi siku ya leo niweze kushare na nyinyi. The suffering love. Upendo ambao unasafa. Kusafa Kiswahili ni nini? Upendo ambao unateseka. The suffering love. Upendo ambao umekubali kuteseka. Upendo ambao haujakubali kuteseka, hapana upendo kamili. Upendo kamili ni ile ambayo imekubali kuteseka. Na wakati ambapo ninapotoa ushuhuda wangu kwa dakika chache, kwa sababu ni ushuhuda wa zaidi ya miaka 11 sasa, ningalipenda kile ambacho upate ndani ni kwamba kunayo suffering love, upendo ambayo unasafa. Kwa sababu watu wengi wanapenda a blessing love, watu wengi wanapenda a breakthrough love. Yaani tangu sisi na wana bado shida yoyote kutokea, lakini kunayo suffering love, upendo ambayo inakubali kuteseka kwa sababu ya mtu fulani. Na ninaomba Bwana watu wa Nakuru, Mungu awapee a suffering love, upendo ambao unaweza kubali kuteseka kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa sababu majaribu Yesu anaweza kutupea iko ndani ya upendo. Hatuwezi jaribiwa nje ya upendo. Anaangalia ni kiasi gani sisi napenda yeye. Na Mungu anataka tuwe na hiyo, si kwa Yesu peke yake, hata kwa familia, hata kwa watoto, hata kwa biashara, lazima suffering love ikuwe ndani yetu. Wakati mimi nilikuwa karibu graduation Beirut katika University, Islamic University, nilikuwa nasoma sheria. Nilipanga kufanya kazi katika ule mji na nikapata attachment katika mji wa Beirut katika law firm fulani. Lakini wakati mimi nilikuwa ninaanza kazi, baba akaandika ujumbe akasema, Adam Haj, ni vizuri wewe ukuje utumike katika nchi yako. Kwa hivyo mimi nikaamua kwenda Somalia, kwenda kutumika katika ile nchi. Na nikaenda Somalia, nikafanya kazi kama kadhi, nikafanya kazi kama imam, nikafanya kazi kama mwanasheria. Na wengi wanajua kazi ambayo watu hao wanafanya, kuongoza watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo iko katika roho yangu mpaka leo. Napenda kuongoza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Napenda kuongoza watu katika njia ya Yesu. Ndio 1996 vita ilizidi sana katika mji wa Somalia, na baba yangu akatuma mimi katika mji wa Mombasa, akanipea pesa na nikajenga masjid na madrasa. Madrasa ni shule, it is an institution.
Madrasa Taqwa Islamia ambayo ilikuwa institution ya kutrain watu katika njia ya Allah. Na pia nilikuwa na masjid kubwa kama hii personal ambayo ilikuwa inaitwa Masjid Taqwa Islamia. Nikaanza kufanya kazi katika ule mji nikifikiria kwetu kukuwe na amani, au za refugee kwetu kuwe na amani, nianze kufanya kazi katika mji wetu. Katika hiyo hali ndio nimekutana na mtoto mdogo ambaye alinipea habari za Yesu Kristo. Siku moja kama mimi na drive gari kwa ofisi, akanisimamisha pale nje ya ofisi, akasema, Ustadh, Yesu Kristo anapenda wewe. Na mimi nikasema, wewe mtoto wa siku hizi hakuna tabia mzuri. Kabla hujaambia mtu maneno, salimia mtu. Na yule mtoto akanisalimia, nikavuruta mkono wake, nikavunja mkono yake. Akaenda. Kesho yake akarudi. Akaniambia, Ustadh, amekuwa na plasta ile. Ustadh, bado nimekuwa na ujumbe moja, Yesu Kristo anakupenda. Na mimi nikamshika ile mkono ya pili maksudi, nikaweka kwa mlango, nikabang. Nikaambia yeye, kwenda ita wazazi wako, nitawachuna kama mbuzi. Na yule mtoto akaenda, hakurudi. Lakini lile neno kila wakati mimi kama nakula miraa, kama nafanya mambo yangu yote, ile neno ya kwamba Yesu Kristo anapenda wewe ikaanza kunifuata. Na wacha nikuambie mpendwa, nimegundua Yesu hawezi kuchoka na mtu. Atakutafuta tu kwa sababu ya upendo wake. Atakutafuta kwa sababu anakujali. Atakutafuta kwa sababu shetani anataka kukuchezea, lakini yeye anataka kuonyesha wewe njia mzuri. Atakutafuta kwa sababu anataka kukaa pamoja na yeye. He is a good father, he is a good friend, he is a good man. Watu wote wanatesa watu, lakini Yesu Kristo hawezi tesa mtu. He is a good man. Sasa mimi nikikuwa kwa rumi yangu siku moja asubuhi naamka, nakutana na msalaba ndani ya nyumba. Nimeswali swalatu subuhi siku hiyo kwa nyumba, kutoka nataka kutoka, nimekutana na msalaba. Sijajua nani ameweka hii msalaba ndani ya nyumba yangu. Na nikakasirika sana. Nikasikia kama ninaweza ua Wakristo kwa sababu labda waliingiza na pahali. Nikajisikia tu kama hata mimi pia naweza kujifunga tu bomu nikufe na wengine kwa sababu haya mambo yananiletea. Lakini kwa sababu ni nyumba mzee amenunua, nikatoka nikaita wafanyikazi, nikawaambia waoshe nyumba, watoe hiyo msalaba na wasome dua pale kusudi ile nuksi yote, mashetani yote ya msalaba itoke. Na nikaacha kuingia kwa maombi. Kila wakati ninaposwali ninakumbusha Mwenyezi Mungu ya kwamba ihdina siratal mustaqim, niongoze njia ambayo imenyooka. Kila wakati, kila babangu nafundisha mimi asubuhi, unapoamka anza na hiyo maombi umesoma ya kwamba Mungu aongoze wewe katika njia ambayo imenyooka. Mimi bado jua hiyo ndiyo njia ambayo imenyooka, Mungu naongoza mimi. Siku moja mimi namaliza salatul isha, hakuna bibi, baba anajenga nyumba tatu bado maliza, anataka kuoza mimi mabibi watatu, kwa sababu kwetu unaruhusiwa kuoa paka mabibi 4. Mimi nilikuwa na yangu, nimetoka naye Lebanon, girlfriend. Mama alikuwa na yake, kwa sababu anasema wewe utaoa kutoka kwa hii family. Baba alikuwa na business partners, anataka nioe family ya business partner yake kusudi business grow. Sasa walikuwa yote tatu, na mimi nikasema no problem, tutajumulisha. Hakuna siku 3 inakuaga 1, ni 1 inakuwa 1 2. Bwana asifiwe. Sasa kama mimi nakaa kwa nyumba yangu, naanza kufikiria tu vile ambavyo mimi nitaoa. Nikaanza kufikiria kama vile mimi nitaanza kupendelea ile mimi nimetoka naye Lebanon. Nikasema yeye ndio itakuwa bibi kubwa, atakaa kwa nyumba kubwa, hii ingine itakaa huku. Na nikaanza kupanga program, Thursday nitaenda kwa huyu, Saturday nitaenda kwa huyu. Katika ile hali ya mawazo yangu, ukuta ikafunguka. Ba! Literally, si ndoto, literally ukuta ba. Na kwa mara ya kwanza nikasikia uwepo tofauti imeingia katika room yangu, uwepo ambao sijawahi kuona. Na mimi hapana sikiona mtu yote, nasikia step. Na saa ile yeye amegeuka, Qur'an ilikuwa juu ya meza, Naanguka chini na huyo mtu ametoka. Mimi ninaangalia, nikasimama hapo juu, nikaanza kusoma dua, qul a'udhu birabbil falaq, nikaanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani wewe pepo, ninakufunga. Huyo mtu hata hajaniongelesha. Mimi kuinua ile Qur'an, mimi nakutana na pahali katika Suratul Maryam, pahali Yesu nasema salamun alayya yauma ub'athu. Ngoja mimi nasomea wewe exactly Sura 19. Sura 19 pap inafunguka hapa, wassalamu alayya yauma wulidtu, na amani iko juu yangu siku ambayo nimezaliwa, wa yauma amutu, na siku ambayo nitakufa, wa yauma ub'athu hayya, na siku ambayo nitafufuliwa kuwa hai. Yesu huyo anasema hayo maneno. Na mimi nilipojua ni Yesu, nikasema maisha yangu imemalizika. Nikapigia mama simu, nikaambia mama kuja haraka. Mama nakuja mpaka Mombasa, nauliza mimi kwa sababu gani? Una iko shida gani? Nikaambia mama, Yesu Kristo ameanza kunifuata. Mama akasema mimi niliambia wewe Mombasa si mji mzuri kama Kismayu. Kismayu wale watu wanajua mambo ya majini na mashetani ni wachache, lakini Mombasa ni wengi. Sasa wale wanakuletea mambo ya Yesu ni wale wenzako ambao mnauza pamoja na wao majini, ndio wamekuletea Yesu wa kuadhibu. Nikasema kwisha maisha yangu. Kaambia mama, hautatoka hapa, tutalala na wewe one house mpaka siku ambayo nitapona. Huyu Yesu akija, kwa sababu wewe napenda mimi, atukute sote tujaribu kupambana na yeye. Nikapelekwa kwa Sheikh mmoja anaitwa Ngudi pale Mombasa. Akatoa mimi nguo, akamagia mimi maji, akaambia mama, hapana majini wametuma Yesu. Unajua hapo kwenu Kismayu, iko kijana moja jirani yenu, wakati kijana yako anaenda Yemen, aende Lebanon, yeye walifanya mtihani pamoja, hakufaulu. Huyo ndio anatuma Yesu kwa huyu bwana. Mimi nimefunga safari paka Kismayu kwenda kukutana na huyo kijana. Nikamkuta kijana watu maskini anauza miraa. Nikasimamisha yeye katikati ya town. Sasa nimebeba wajomba, hakuna hata mtu amebaki, mpaka wale wadogo wadogo wamebeba mchanga, mawe, kila mtu. Huyu anatumia ndugu yetu Yesu. Tukafika pale nikaambia yeye, yaani umeona majini, nimekushinda upande wa majini, unatuanza kutumia mimi Yesu yule ambaye simjui, nitakufanya kipofu wewe na Yesu wako. Huyo mtu anasema jamani, mimi Yesu hata najua ni nani. Who is Jesus? Namwambia huyo umemtuma, nimeambiwa umemtuma. Unajua waganga wanakudanganya, unaenda kukasirikia mtu watu hata jamani hatajui hiyo maneno. Na nikamwacha hapo ametandikwa na familia yetu, na nikasema pigeni yeye, anatumia watu Yesu. Mpaka saa hii anaitwaga yule mtu anatumiaga watu Yesu. Na maskini ya Mungu hata hajaokoka. Mimi narudi nyumbani. Kumbe Mungu bado hajaachana na mimi. Mimi naamka asubuhi, kitu kama msalaba inatokea hapa. Mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi. Hiyo kitu haitoki. Sasa dawa mzuri, mimi na meza ile drug ya kulala. Ninajua. Na overdose kusudi nisione hiyo kitu, mimi nalala. Mamangu akasema mtoto wangu amekwisha. Wacha mimi nabeba yeye, napeleka yeye Kismayu. Kaenda Kismayu. Maisha imeanza kuwa ngumu. Kichwa yangu inaona tu moto inawaka. Kila pahali naambia mama, naona moto inawaka. Naona moto inawaka. Naona moto inawaka. Siku moja kama mimi nakaa juu ya kitanda, watu wawili wametokea juu ya hewa. Moja amevaa ile nguo kama mimi navaa, hii ya pili amevaa nguo ya zamani, na kwa mikono yao yote mbili inatoa maji. Hii ingine inatoa maji chafu, nyekundu chafu, ina nyama nyama. Na hiyo msichana anaoga hapo. Ile msichana ile adui yangu ile amekuja tena kuniletea shida, anaoga hapo. Mimi nikasema angalieni yule mjinga ameanza hii maneno ndo huyu. Na mimi natawadha na ile maji safi. Kama mimi naangalia mwili yangu, the more ninatawadha, the more ninakuwa chafu.
Na ile msichana the more anaoga anakuwa meupe, hapa kichwa yake yote nyeupe, anakuwa kama iko utukufu. Mimi naangalia yeye, nikitawadha mguu inakuwa chafu, nikiosha huku. Akaambia Ustadh Adam Haji, hii maji haiwezi kukusafisha, ni hii damu ya Yesu inaweza kukusafisha. Nikastuka, nikaambia mama vile nimeota. Mama akasema dawa ni kukupeleka hija, uende hija, uende kwa kaburi ya Prophet Muhammad Medina, uende Maka ukazunguke. Mimi huyo nikapelekwa hija, nikazunguka, mnajua hiyo maneno, kwenda Swafa na Marwa, kusimama Arafat, kufanya hiyo maneno yote, kukunwa maji ya Zamzam, tunakunwa ndio majini yote itoke ndani na balaa zote. Tukaenda Madina, mji inaitwa Madina, hapo ndio Prophet Muhammad amezikwa. Tumelia, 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 tumelia. Sasa Mungu atusaidie. Tukamaliza, mama alikuwa ameleta, nikamwambia mama, hata nasikia mwepesi kidogo, nasikia afadhali kidogo, wacha nipande Emirat, ile ndege. Vwa katikati ya ndege, tukiwa juu ya hewa, mimi usingizi imenishika kidogo, ninaota ndoto, ndege zinaanza kupaparuka. Mimi ni ndege moja, ninaanza kufly juu. Yule msichana haniwachi, yeye naye ni ndege ingine. Nikasema hii shetani inatokea wapi? Nikajua balaa imeanza tena. Sasa mimi ni ndege, sijui vile nimekuwa ndege. Sasa tunaenda juu, nguvu inaanza kuishia mimi. Ninaanza kushuka chini. Huku chini ni moto. Ninajaribu kukimbia kwa moto. Nikaambia huyo msichana, tafadhali saidia mimi, saidia mimi. Akasema, Adam Haji, siwezi kukusaidia, iko mtu atakusaidia. Na kidogo mbawa yangu mbili pap imeshikwa. Mimi nikasimama stand still kwa hewa. Nikasema yeuf, sikujua ni nani. Nikasikia sauti mtu nasema, kama ungalikuwa mtu wangu ningalikushika, lakini sasa wewe si mtu wangu, kwa heri. Aliponiachilia huyo kwa moto, sasa kuna mtu ananiokoa. Nikapiga kelele, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Ile jirani yangu kwa ndege amesikia kelele, wale watu na safu kwa ndege wamesikia kelele, wote wamekimbia. Jirani akapiga, nikastuka. Alhamdulillah, kumbe ilikuwa ndoto. Nikaambia jirani yangu, jirani yangu akasema, Mungu bado kubali toba yako. Wewe unatakana next year tena urudi utubu. Wewe unakaa umefanya dhambi mingi. Na mimi nikasema kweli, nimefanya dhambi mingi. Ile majini nimeuza, ile mambo, ile ndoa za watu nimevunja, hiyo yote nimefanya. Nikakubaliana na yeye kabisa, ni ukweli, dhambi yangu ni mingi, inahitaji nikuje hapa, hata in fact nihamie ba, nikuwe huko cleaner, nikae huko paka Mungu anisamehe. Nikasema hivyo kwa roho yangu, nikakuja Kenya, family wamepokea sasa. Tukaenda, wakati hakuna ndege na fly direct mpaka Somalia. Tukaenda mpaka Kismayu, party imefanywa, mimi nimebeba maji ya Zamzam, lakini ndani ya roho yangu mimi najua dhambi yangu bado haijawahi kusamehewa. Nikakaa kwa bahari ya Kismayu, mimi nakaa pale na tafakari. Katikati ya bahari ile storm ikaanza kuja, meli yote inapita. Wakati huo bado meli haijaanza kushikwa. Mimi natoka pale meli zinashikwagwa. Mmesoma hiyo pale Kismayu ndio meli inashikwa. Hao watu wanashika meli wanatoka Kismayu. Taoni yetu ni vijana tu, vile wewe unajua mkora hivyo, hata mimi nawajua. Kukaa pale storm imepasuka, lightning imetokea katikati. Sasa ile focus yangu inaenda pale, sauti imekuja hapa, Adam Haj, unajua ukweli, chagua. Na sauti imepotea. Mimi nikaenda nikaambia mama, you know the biggest problem I had, kila kitu ikitokea mimi nilikuwa mtoto wa mama, naambia mama. Mama akasema sasa vile tutafanya, tutaita maimamu wote waje waombe dua. Kwa hivyo maimamu wote wakaingia kwa nyumba wasilatani. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya mimi niko hapo katikati, wengine wanarusha mchele, wengine mahindi, wengine mchanga, kusudi tu mashetani toke. Mimi I didn't care ile itatoa, warushe maji, warushe uji, bora tu hii mashetani iko juu ya kichwa yangu itoke. That was the biggest problem. Wakamaliza. Mimi nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani siku moja baada ya lishai, sasa mimi nimenunua hata ile tasbihi mrefu, nimeongeza, mama amenunua ikuwe mrefu mpaka huko. Sasa mimi siendi, Watu wanasema kichwa imeruka. Siendi popote, ni kukaa tu hapo, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kumeditate na kufikiria vile Mungu anaweza kunisaidia hii shetani itoke kwa kichwa yangu. Saa ile mimi nasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi kufungua macho naona kiti. Hapo juu nikaona mtu amekaa juu ya kiti, hawezi kuonekana, weupe imejaa juu yake. Na mimi nikaangalia, yule mtu akaniangalia, na mimi nikaangalia. Ile mwangaza inatoka pale, ile utukufu inatoka pale. Kasema, Adam Haj, innani uhibbuk, mimi nakupenda. Ameambia mimi kwa Kiarabu, innani uhibbuk. Na nikahisi kwa macho yake anasema kama machozi inatoka, ya kwamba yeye ananipenda lakini mimi ninampinga. Na mimi nikauliza, man anta? Akasema, innani rabbuk, mimi ni Mungu wako ambaye unanipinga. Isa ibn Maryam, Yesu mwana wa Maryam. Mimi napanga vitu yangu yote kwa nyumba, nimejua ile shida itanipata. Tarehe 6 mwezi wa pili 1998 nikavaa kanzu yangu. Saa ile mimi namaliza kuvaa kanzu yangu kwenda angalia diary, tarehe 6 mwezi wa pili ni Friday 1998. Nikaweka pesa yote ndani ya bag, gari yangu nikajaza mafuta, sikukuja naye kusudi ikiharibika pahali gari itanifikisha. Pesa nime withdraw yote iko kwa bag, nguo nimeweka pahali gari itafikisha mimi, hapo ndio nitaanza maisha. Nikaswalisha salatul Jumaa, nikamaliza, nikaambia wapendwa, siku ya leo mimi sitakuwa imam tena, mimi nitakuwa mfuasi wa Isa ibn Maryam. Kumbe horn speaker inafika kwa nyumba na baba ameshasikia. Wapo hapo mabakora mawe, hey, huyu amekufuru, huyu kafiri. Mimi nadirisha pep, kukimbia mbio kufika kwa gate, nimekutana na simba amebeba tasbih yake, astaghfirullah. Adam Haj, ile kitu mimi nimesikia ni nini? Nikaambia baba, ile wewe umesikia ndio hiyo. Kumbe hapa nyuma yeye alikuwa na pistol. Twa, alipiga juu ya hewa. Pa, niambie vizuri. Hey. Kama ile mtu anachaguaga wakimbiaji wa Kenya angalikuwa hapo, angalilichagua. Ninajua huyo mzee vile anamalizaga watu mbio ndani ya pori. Sasa pesa hakuna, nguo hakuna, hakuna chochote, gari imeachwa, family imeachwa, mimi ndani ya pori saa 9 hivyo, around saa 9 baada ya asri, Allahu akbar, Allahu akbar, ile ya saa 10 habari imeenea Kismayu yote. Watu kutoka asri matawi, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, tutafute yeye tuue, tutafute yeye. Nikasema kwisha, maisha yangu imefika mwisho. Lakini kwa roho yangu mimi nikasema kama nitakufa, nitakufa kama mwanaume, nitakufa nikiwa nimeshika jina la Isa ibn Maryam. Wakati hata nilikuwa sijui Yesu ni nani, jina la Isa ibn Maryam nitaishika. Mimi kwa pori, hajui kuomba, sijafundishwa, hakuna Bible ya kusoma, najaribu kila method. Waislamu wanaelekea hivi, wacha nielekee hivi. Allahu Akbar, Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam. Isa, hakuna breakthrough. Nasema hapana. Hii haikui hivi. Sasa mimi siombi, usiku inafika, mimi nalala juu ya mawe hivi, juu ya mawe, mtoto wa Haji Mohamed. Asubuhi hakuna chakula, hakuna wapi, na tumbo yangu imezoea chakula. Watu wanasema ati oh, mlikuwa mnafunga 30 days. Nani amekwambia watu washawahi kufunga 30 days? Nani amesema? Ni opposite inafanywa, mchana inafanywa usiku, usiku mchana. Si wanakulaga the whole night. Saa 11 mtu anapiga chapati mbili, haragwe na chai glass mbili. Leo mzima si anashinda tu akiteuka. Sasa njaa imewaka Bishop, hakuna namna. Siku moja baada ya 4 days mimi nikasema wacha natoka usiku. Natoka usiku, nafungua pipa, naona chakula ndani, nakula ile chakula ya pipa. At least nipate strength.
Natembea saa hiyo watu wamelala. Ikifika ile Allahu Akbar, Allahu Akbar ya saa 11, mimi ndani ya pori. Paka kijana moja pia anapata habari za Yesu, anakuja kujoin mimi. Yeye nahubiriwa na watu wa organization hii ya Red Cross, wamehubiria, alikuwa anafanya kazi. Akaokoka, akasikia Adam Hajiko kwa pori, yeye akafuata mimi pale. Sasa at least sisi nakuwa timu moja. Hatujui kuomba, tunashinda tu pale. Kila mtu sisi ile kitu mzuri sisi nafanya, tunaongea kuhusu mbingu. Mimi naambia huko mbinguni sijui vile itakuwa. Sasa unajua hatuna akili. Yeye ananiambia huko mbinguni huko ni hewa tu juu ya hii. Unaona hii hewa hii? Hii mawingu ndio inatuzuia. Juu ya hii mawingu ndio mbingu wenyewe. Sasa tunajengana tu, tunajengana tu. Tunajengana. Mimi naambia tukifika huko mbinguni, mimi nitatafuta mti mzuri ile iko na kivuli, nakaa chini ya hiyo miti tu. Mimi naangalia tu. Siku moja sisi napiga story. Mimi nasikia kwenda choo. Nikaambia yeye, wacha niende choo. Sasa unajua hakuna choo, unakata kona, unajificha chini ya miti, si ni kwa pori. Mimi kufanya hivi, familia yake kumbe wamepata habari. Pap! Wamemshika. Wamefunga yeye. Wamechukua msimeno. Unaachana na hii Yesu ama uachani naye? Hatusiwachi. Mkono. Yote wameacha overbleed akufe. Saa ile wao natoka, mimi nakimbia paka pale kwake. Naweka yeye hapa juu. Mwili yake yote natoa damu, mfupa, kumbe damu natokaka kama fereji. Wow! Akasema Adam Haji, si tumeongea kuhusu mbingu, wacha mimi naenda, wewe usikosekane hapo. Anakufa. Sasa mimi nitafanya nini? Mimi natafuta kitu. Kwetu ni sandy soil, you know it's in the beach, sandy soil. Natafuta kitu, natafuta kitu kama kijiko. The whole day mimi natoa mchanga. Mimi natoa tu mchanga. Rafiki yangu ile mimi napenda na roho yangu yote. Mimi nikashika yeye. Nikasema kwa roho yangu, kama mbingu watu naenda hivi, hata mimi natamani hiyo mbingu. Nikaweka yeye kwa ile mchanga. Hakuna maombi mimi nilikuwa najua. Mimi narudisha tu hiyo mchanga. Mimi nalilia my best friend. Nalilia yeye. But that is what life is all about. Life is all about dying for Christ. Life, life, life. Life is all about dying for Christ. It is better you die for Christ. It is better. Life. There is no meaning in life if there is no Christ. Niruhusu tu tuendelee jioni. Tafadhali Apostle, please.
Ningetaka katika hiyo hali kubali kumpa Yesu maisha yako tena. Huwa tunasema tumeona shida, huwa tunarudi nyuma juu ya pesa, watu wanaacha utajiri. Mwambie Yesu, ninakupa maisha yangu, that I may serve you, that I may live for you. Rededicate your life to God. Rededicate your life to God. Oh Jesus. Hatujapigana na dhambi tufike mahali pa kumwaga damu. Kwa nini tunachoka? Tuna nafasi ile haujawahi kumpatia katika maisha yako. Oh, naye anashuka kuchukua hiyo nafasi.
Let there be total surrender in your life today. Savior, Rabo Sheteria, Hilabo Sheteria, Rimaganda, Rababosai Rimaganda. I give my life to you, Lord. I surrender, Lord, my God and my Savior. Rebai Shatai. Hilabo Sheteria Rimaganda, Rababo Seteria Rinai. Inua mkono wako, sema haleluya. Amen. Tunashukuru Mungu kwa wakati ametupa. Nahisi ni kama ndio ninataka kuanza kumtumikia Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na inajua Mungu atanipatia neema. Wangapi wanasikia namna hiyo kama wanataka kuanza kumtumikia Mungu? Haleluya. So naamini ya kwamba wiki itatusaidia. Na nilikuwa na nyamaza nikiwa pale nafikiria yenyewe inawezekana mtu aliye na akose kubadilika na abaki tu vile vile. Si ndio? Unaweza lia tu wiki hii na next week unakimbia kimbia tu hapa kama Rusia, kama kawaida tu. Umesahau mafundisho. Lakini Bwana atusaidie. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati wetu umeenda sana, tunataka kumpatia mtumishi wa Mungu nafasi, kwa sababu atakuwa na nafasi ya kumaliza ushuhuda, si ndio? Ama unataka kuacha ushuhuda? Amalize ushuhuda. Tunakubaliana kidogo kwa sababu ndio mtumishi wa Mungu apate nafasi ya ushuhuda na kufundisha, kwa sababu atafundisha juu ya majini leo na atafundisha juu ya majini kesho. Ninaona nikichukua wakati kidogo wa kufundisha juu ya majini kutoka Biblia tutachukua wakati, lakini kwa sababu atafundisha maliza juu ya kufundisha majini kesho, tutachukua nafasi kidogo. Bwana apewe sifa. Lakini ukweli ni kwamba hata kama kuna majini, kuna malaika. Praise the name of the living God. Na malaika wa Mungu ni wengi kuliko majini. Na ile kazi ambayo majini wanafanya ndio malaika wa Mungu wanafanya. Praise the name of the living God. Na kuna malaika wametulinda na kuna malaika wametuzunguka. Kwa hivyo haufai kuwa na wasiwasi. Wangapi wamekuwa na wasiwasi? Wangapi umeogopa mpaka ukafungua mlango ukakuta usiku? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba hizi zote ni viumbe vya Mungu. Bwana apewe sifa. Vimeumbwa na Mungu. Even the devil himself is a creature. He is created by God. But our God is all powerful. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Kitu moja kili encourage juu ya spiritual warfare ni wakati nilijua ya kwamba yule aliyenipatia nguvu na aliyenipatia mamlaka ndiye aliumba hayo mashetani. Wacha tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe mtumishi wa Mungu akaweze kuendelea kwa furaha na shangwe na vigelegele. Amen. Nikuletee Koran.
Amen. Inua tu juu mkono wako mbele ya Bwana na Mungu ataenda kubariki kwa njia ya ajabu, ataenda kukuongelesha. Dakika moja tu mshukuru Bwana kwa sababu ya jioni ya leo. Amekubariki, amekusaidia, ameweza kuwa pamoja nawe, amekusaidia kwa njia ya ajabu, atakuwa hai. Pia Mungu yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu wa ajabu, ongea naye, yeye ni Mungu wa ajabu. Endelea tu kuongea kwa sababu anaweza, anaweza, anaweza. Muongeleshe Bwana kwa sababu anaweza. Muongeleshe Bwana. Ongea na Mungu kwa sababu yeye ni mweza kila wakati. Na wakati wote yeye anaweza. Yeye ni Mungu wa ajabu. Anaweza, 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 anaweza. Haijalishi mambo yanaweza kuwa magumu, lakini Mungu anaweza. Magonjwa yanaweza kuwa yamekupress, lakini Mungu anaweza. Shida zinaweza kuwa zimekupress, lakini Mungu anaweza. Anaweza, anaweza, anaweza. Tuliinue jina la Bwana kwa sababu anaweza, yeye anaweza. Kila wakati anaweza, kila wakati anaweza, kila wakati anaweza, kila wakati anaweza. Tunaliinua jina lako Mungu Bwana. Tunaliinua jina lako Mungu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni mfalme wa Israeli, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Tunaliinua jina lako Bwana. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Wangapi wako tayari leo kwa sababu ya miujiza ya Bwana? Na pia tumekuja kukutana na Mungu, si ni ukweli? Amen. Unaweza kaa chini katika uwepo wa Bwana. Mungu atakubariki siku ya leo. Asante kwa sababu ya kuja. Mungu atakubariki. Amen. Amen. Nataka kumshukuru Mungu pia nafasi hii kwa sababu ya Apostle William, hata tena kwa sisi kuhama na kuja hapa, si ni ukweli? Kule tu hall zilikuwa zimejaa, sikuwa naweza kuona watu wote, but I thank God sasa ninaweza kuona watu wote, si ni ukweli? Thank you Jesus. Bwana ninakushukuru kwa sababu ya hiyo. Twende pale ambapo tulianza, Zaburi 102 aya ya 12, na nitaanza hapo na nitaomba wale matechnician wa DVD waunganishe ile asubuhi na hii ikuwe kitu moja, si ni sawa? Yeah, thank you Jesus. Kusudi mtu akitaka kununua full anunue full testimony na Mungu atambariki. Verse 12 inasema, bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia, naam majira yaliyoamriwa yamewadia. Baba, tunakushukuru kwa sababu utaenda kutukumbuka hata sisi tena na tena na tena. Mungu wa ajabu, tunalishukuru kwa sababu ya neno lako ambalo linatenda kazi. Tunaomba Bwana ukalibariki likawe hai katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Katika ile pori mwenzangu akauawa yule, sisi tukazika yeye, ama mimi nikamzika yeye, nikabaki peke yangu katika ile pori. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. Maisha katika ile pori ilikuwa ni ngumu, haikuwa maisha rahisi. Hakukuwa na chakula, hakukuwa na nguo ya kubadilisha, ile nilikuwa nimevaa ndio ilikuwa moja peke yake. Hakukuwa na chochote, hakukuwa na lolote. Inangoja mpaka wakati wa salatu la isha, ile wakimaliza Allahu Akbar, Allahu Akbar, sasa wakienda zao kulala, mimi sasa ninaelekea kwa town, ninaangalia chakula yoyote ambayo nitapata. Maisha yalikuwa kama hayo. For 8 months ilikuwa ni maisha ya dhiki, ilikuwa ni maisha ya shida, ilikuwa ni maisha ya majaribu. Mpaka siku moja mchungaji mmoja anaitwa Petro, sitamsahau, akapewa na mama pesa. Unajua watu wanaona watu wameokoka, lakini hawajawahi kujua watu wametoka wapi. Wengine wametoka pale ambapo kila kitu ipo, ni Yesu amewaleta ndani ya wokovu. Wanakula shida si kwa sababu kwao hakuna kitu, kwao iko, lakini ni Yesu, upendo ya Yesu kwao ndio inawafanya wao wakae. Petro rafiki yangu mpaka leo mchungaji, akapewa pesa kidogo tu na mama. Alipopewa pesa na mama akaambiwa, mimi nataka wewe uwe Adam Haji. Petro akaweka sumu ndani ya juice, akaweka ile sumu ndani ya juice akaniletea, na mimi nikakunwa. Bahati mzuri sikumeza, nikasukutua, inaitwa kusukutua, nikatema. Hapo ndipo nikapoteza meno yangu kadhaa hizi, ukiangalia meno yote imekuwa black. Lakini mimi nikawa ninamwamini Bwana, hata katika shida siku moja yeye ataweza kunitoa. Ndio watu wa Red Cross wale ambao walikuwa katika mji wetu, walikuwa na daktari mmoja anaitwa Dr. Njoroge. Dr. Njoroge tena yeye Mungu amenibahatisha, tumeshikana pamoja na yeye, ndio amesimamia harusi yangu, amenisaidia sana. Alikuwa hii kabila ya Kikuyu. Sasa Dr. Njoroge akapiga hesabu, tunaweza kusaidia vipi huyu kijana atoke ndani ya hii pori. Dr. Njoroge akakaa na wazee fulani ambao ni wa Kenya, wakapiga hesabu wakajua pale kwetu Wakristo hawazikwi. Katika ardhi kuanzia Northeastern mpaka Somalia ni ardhi takatifu ambayo Wakristo hawazikwi ndani. Ni najis. Wale ambao wamesikia wanasema hii mwili ni najis, Wakristo hawazikwi hapo ndani. Sasa wakapiga hesabu, kwa sababu ni daktari, akaomba karatasi. Nimehifadhi hiyo karatasi mpaka leo. Akaenda hospitali akaandika karatasi, kuna Mkikuyu mmoja amefariki na tunataka kubeba yeye tupeleke yeye mpaka kwetu tukaende tukamzike. Kwa hivyo akatengeneza jeneza, Mimi nikaekwa pale ndani. Tukifika kwa roadblock ninaingia ndani, nafunguliwa, ninakaa ndani, wanalia. Wanapolia wanaulizwa kuna nini, wanasema iko ndugu fulani. Na unajua Muslims hawaangalii maiti, wanachungulia tu peke yake, wanaondoka. Kwa hivyo hawakuwa hata na shughuli ya kuangalia. Hivyo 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 hivyo, kila roadblock tunapitishwa. Tukimaliza roadblock, mimi natoka nje napumua kidogo. Ikifika karibu na roadblock, ninaingizwa pale ndani. Maisha ya usafiri yalikuwa kama ile. Mungu akanisaidia. Taoni ya kwanza kutoka Garissa inaitwa Mwingi. Tukafika pale Mwingi. Sasa wakaniambia tumefika pale ambapo ni salama. Wakanitoa, wakapeana ile jeneza kwa mtu mmoja hapo Mwingi anauza jeneza. Wakampea, na yule mtu akatoa 2000 ndio alikuwa nayo, na wakanipea ile 2000 nianze maisha. 2000 Kenya, pale ambapo sijui. Kachukua gari mpaka Thika. Kufika kutoka Mwingi mpaka Thika si mbali, tauni ya kwanza hiyo. Nikashuka nikakaa karibu wiki mzima. Pahali yoyote mimi napata nalala. Ikifika mchana natembea. Hakuna mtu ana shughuli yoyote na mimi. Nikatoka hapo nikakuja Nairobi. Nikaingia mateso ndani ya ile mji wa Nairobi. Mpaka siku moja mimi nikaona bus imeandikwa Bungoma. Na roho yangu nikasikia ikiongea na mimi ikisema ingia kwa hii basi. Na nikaingia kwa hiyo basi. Nilipoingia kwa hiyo basi ikanifikisha mpaka Bungoma. Mimi nafika katika huo mji wa Bungoma. Nilipofika pale katika hali yangu ya kuzurura tu sasa, hakuna kazi yote mimi nafanya, nguo ni ile ile moja, ile kanzu nyeupe, trouser nyeupe ndani na viatu open ile imeshonwa na waya. Kakutana na mzee mmoja hapo amevaa t-shirt. Nikasikia roho yangu inasema ongea na huyu, nikaongea na yeye, kumbe yeye ako na Bible school. Akachukua mimi akaweka mimi one full year katika ule mji. Kasoma Bible school. Nilipomaliza Bible school, mimi huyo nikapelekwa practical attachment Voi, pale ambapo nimetoa bibi yangu. Nikafanya kazi pale sana kama miezi 3 4, na Mungu akasema pack your things, go back to Somalia, pale ambapo nimekuitia kazi ya kufikia wa Somalia. Na mimi nikatii. Nikakusanya virago yangu, pasta yao akafanyia mimi party kidogo, nikapewa pesa kidogo, nikafunga safari, nikaelekea Somalia. Kile ambacho nimeona katika ule mji si rahisi kueleza. Kwa sababu siku ya kwanza mimi nimefika pale hakukuwa na missionaries, hakukuwa na mtu yote. Nimekaa huko 7 years. Kuna missionary, hakuna mtu yote. Unatembea ukingojea Mungu anaweza kukuelekeza kwa nani. Na wakati ile kama unakumbuka 7 years ago or 8 years ago or 9 years ago, wakati hiyo Islamic Court inaanza kugrow, hii ya Sheikh ambaye sasa ni president. Si unakumbuka alikuwa warlord, alikuwa na kikundi yake. Wakati huo yeye pia alikuwa kwa pori, ndio anaanza kutengeneza na kulazimisha nchi ya Somalia ianze kukua inafuata Islamic Court. Ilikuwa kazi ngumu. Kafanya kazi pale. Watu wengi Kenya wanajua Profesa Haile, ile profesa amekatwa mguu na ni profesa wa shule. Nikakutana naye akanisaidia vile ambavyo ninaweza kuanza fellowship, vile ambavyo ninaweza kutambua Wakristo ni aina gani na wale ambao si Wakristo ni wa aina gani. Na katika mji wa Mogadishu tukaanza fellowship ya kwanza. Tukaanza mimi, mzee mmoja ambaye nilielekezwa kwake, si mimi nilihubiria yeye, nilikuta ameshaokoka. Tukaanza kujoin pamoja na yeye, tunatembea katika underground ministry, pahali ambapo hakuna mtu anajua Wakristo wanakutana. Mama moja akaokoka, ndugu moja akaokoka, tukafika karibu watu 6. Kila siku ya Mungu tunakutana, salamu kwa barabara. Mpaka leo ukienda Somalia kama missionary wanasalimiana hivi. Hii ni alama ya samaki. So kama umeokoka unafanya samaki na mwenzako anafanya samaki, mnapishana. Siku moja katika mji wa Mogadishu sisi tumekuwa katika fellowship. Mimi nilikuwa na pesa kidogo, nikaambia wenzangu wacha mimi naenda kununua mkate alafu mimi narudi.
Saa ile mimi nimeenda dukani nikanunua mkate, maziwa kidogo, kusudi baada ya fellowship tuko wachache, na nyumba yenyewe ni ya manyasi tu, si nyumba ya maana hivyo, sisi tulikuwa ndani. Sasa mimi nikaenda kununua mkate kidogo na maziwa, ndio nikirudi tuweze kuwapea wale watu tukule kidogo, kama Mungu tu atubariki tuende zetu. Kumbe warlord ya mji wamejua iko fellowship pahali pale. Wacha mimi nakwambia wewe na unisikize. The dangerous people in this world are not Muslims, they are Christians. Christian kama anajua iko fellowship underground, anaenda kutangaza Mkristo mwenzake. That's how Christian. Wakristo hakuna. Mimi nimefanya ministry sasa 10 years. Nimekutana na mabishop, nimekutana na mapasta wengi, si wale faithful. Wengi wako pale wanataka kutesa wewe. Na mtu tu akapita pale akaambia warlord, unaona hiyo nyumba Wasomali wanakutana pale wanaabudu. Kwenda kusikiza Wasomali wanaimba Mungu ni mwema, sikuwa ndani. Walizungusha mafuta taa, wakapiga kibriti, wote wakachomeka. Faida gani amepata? Kama wewe unasoma BBC website yake, si iko habari ya Wasomali? Ni ndugu tu amekuja, sisi tukapea yeye fellowship yetu na kila kitu, ameweka sisi kwa website ya BBC. Kumbe mtu anataka kuuza message kwa BBC, sasa anakuja tu kwa fellowship. Ndugu zangu wote wakachomwa pale ndani. Mji wa Mogadishu ikawa hainitoshi tena. Nikatoka nikaenda kwetu sasa, pale mama yangu amezaliwa, inaitwa Kismayu. Nikakaa pale. Nikaanza sasa huduma pale pale. Ni mji wetu hiyo. Leo hii ninapigwa, ninalala hospitali, lakini Mungu akinisaidia ninaamka tu naenda kuhubiri. Nikitoka nipatane na watu, kitu mzuri, a lot of them are my clients. Hawakuwa na mpango wa kuniua. Mara nyingi wananipiga. So ninapigwa, ninapigwa mpaka ninaanguka chini. Wananiwacha tena, mara nyingi wananipeleka tu hospitali. Wananipeleka hospitali, wananiacha. Mimi nikipona, ninaamka tena, ninaendelea na injili. Unajua mpendwa, injili si kitu ya kuacha. Hata dhiki ikikupata, usiwache injili. Hata watu wakikupinga, hapana, angalia watu, angalia Yesu. Si watu wamekuokoa, ni Yesu amekuokoa. Tukaanza kutengeneza Markaz Daud pale. Markaz Daud ni the David Center. Pale Wasomali kidogo wakiokoka wanawekwa pale. Wasomali kidogo wakiokoka tunawaweka pale. Tunalea ile fellowship. Fellowship ya siri, kwa sababu hujui nani utaamini na nani hautaamini. 2005 mwezi wa 8 wakachoma kila kitu ambacho tulikuwa nayo. Everything ambayo tulikuwa nayo ikachomwa, kila kitu ikachomwa, sisi tukabaki peke yetu. Hata mambo yakiwa magumu, nitaendelea kumtumikia Mungu. Nimeona watu wengi wameuawa kwa mkono yangu, kwa mkono yangu na kwa macho yangu, lakini mimi nilifanya uamuzi mmoja peke yake, ya kwamba Mungu kama yuko na ako hai. Siku moja mea wa Kismayu, ni mjomba yangu, anaambia mimi, Adam Haji, ukikufa hatuwezi kukuzika. Na mimi nikawaambia wao, mimi na wao nani atapata hasara? Kwa sababu mimi nikikufa si nimekufa, si roho imeenda kwa Baba, si hii mwili ndio inabaki inanuka. Lakini nilisimamia Mungu. Nataka tu kukuencourage jioni ya leo. Haijalishi shida zitakuwa aina ngapi, haijalishi watu watakufanya nini. Kuanzia mchana nimekuwa nikipeana testimony yangu, usiwache Yesu Kristo. Hata watu wakikusumbua, hata family, kuna watu wako hapa mumewekwa teke kwa sababu ya Yesu Kristo. Vumilia. Siku moja mimi nilikuwa na mchungaji Lawrence katika barabara ya Nairobi. Babangu ameoa bibi ingine Kenya, kwa sababu ya vita wamekuja Kenya. For the first time nimeona dada yangu niliacha yeye akiwa ananyonya.
Tulikuwa na mchungaji Lawrence kwa barabara ya Nairobi, na yeye ndio ananikumbuka kwa sababu ako Nairobi na amepata niko Nairobi, anatembea na picha yangu. Sasa sisi tunapita hata hatuna habari, msichana mnono anasema Adam Haji. Mimi nikasimama nikaangalia, simjui, nikafikiri ni mmoja wa members wetu. Kusalimia, naambia unajua mimi ni nani? Sijui, mimi ni dada yako. Lakini yote nimepitia kwa sababu ya Yesu Kristo. Nimekuja tu kuwa encourage jioni ya leo. Watu wa Nakuru, kitu yoyote isiweze kukutenga na upendo wa Yesu Kristo. Hata maudhi yakija, hata shida ikikuja, hata matatizo ikuje, wewe simama imara. Iko nyimbo moja mimi napenda, nasema simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu. Hata shida ikikuja, wewe simama imara umtetee Bwana Yesu. Hayo ndiyo maisha ambayo nimepitia mpaka mwaka jana. Mimi nimekuja Kenya mwaka jana ama mwisho wa mwaka juzi, nikakuja mpaka Nairobi. Unafikiri imekuwa kazi rahisi? Haikuwa kwa rahisi rahisi. Huyu ndugu anakutesa, huyu ndugu anakubetray, huyu ndugu anakufanya hivi, huyu mwingine anaeleza nyumba yako pale wa Somali iko, huyu mwingine anafanya hivi. Lakini mimi nimesema kitu moja, wacha ile kitu inatokea itokee, lakini roho yako ibaki safi. Saa ile wewe unasimama mbele ya Yesu, roho yako isiwe ina madoadoa yoyote. Roho yako ikuwe safi mbele ya Yesu Kristo. Usiwe na hofu na vitu vya dunia. Vitu vya dunia tunaviacha, tunaziwacha. Hii mali ya dunia tunawacha. Kama watu wako na pesa, si Waislamu, no, I mean si Wakristo na Waislamu. Waislamu wako na pesa. Hata mtu wa class 4, faslu rabi, Allahu akbar, Allahu akbar, yule mtu anasemaga hivyo ni class 4, faslu rabi. Ile mshahara analipwa ni kubwa kushinda hata ya pasta. Lakini tunaingia ndani ya wokovu kwa sababu si baraka tunatafuta, ni mbingu tunatafuta. Tunaangalia siku ambaye tutakutana na Mwokozi uso kwa uso, siku ambayo hatutaangalia Yesu ati kwa kiroho. Ndiyo maana ni afadhali mimi napoteza kila kitu ndani ya hii dunia. Afadhali mimi napoteza family, napoteza wadada, napoteza wandugu, napoteza kila kitu, lakini Yesu Kristo abaki ndani ya roho yangu. That is my challenge to you today. Wacha Yesu Kristo anabaki ndani ya roho yako. Mimi sijawahi kuahidi mtu kama umepokea Yesu utafuatwa na baraka. In fact, siku ile wewe unapokea Yesu, majina yako inaandikwa mara mbili. Kwa kitabu ya uzima inaandikwa Adam Haji Muhammad ameokoka siku ya leo, ni mwana wa Mungu. Si ni ukweli? Na kuzimu inaandikwa Adam Haji Muhammad wanted. Mapepo wote wanaachiliwa wakutafute, wakuue, wakumalizike. Lakini wewe simama na jina la Yesu Kristo. Wa imani si katika kitabu cha Waibrania peke yake, lakini nimeona wao macho kwa macho, watu ambao wako tayari kufa kwa sababu ya shahada yao, kwa sababu ya hili neno Yesu ni Bwana. Watu ambao wamejitolea ya kwamba nafsi zao zikuwe living sacrifice kwa sababu ya Bwana. Watu ambao wamekaa wako tayari wachomwe kwa sababu ya Bwana. Watu ambao wamekaa wako tayari wadungwe visu kwa sababu ya Bwana. Wameelekeza macho yao pale juu kabisa. Ndio maana Daudi anasema msaada wangu utatoka wapi? Na ni ukweli wapendwa, wa help yetu inaweza kutoka wapi? Watu ambao wamesahau dunia hii wanatazama siku ambayo watakutana na Mwokozi wao uso kwa uso. Watu ambao wanatazama maisha yao yatapendeza mbele ya Yesu ama hayatapendeza mbele ya Yesu. Watu ambao hawafikirii sahihi.
Wanafikiria siku ambayo tutakaa mbele ya Bwana na kila mtu ataitwa jina yake, Adam Haji Muhammad, na kila mtu atasongea mbele ya Bwana, ataabudu mbele ya Bwana peke yake, hakuna bibi, hakuna watoto, peke yake anaabudu mbele ya Bwana, anasujudu mbele ya Bwana. Hiyo ndio mawazo yetu inatakikana ifikirie pale. Siku ambayo tutamuona Mwokozi wetu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu uso kwa uso. Siku ambayo hakutakuwa na kiu na njaa tena, kutakuwa ni kumwabudu Bwana Mwokozi wetu. Hapo ndipo sisi wa Kristo tunatakikana tufikirie. Hii vitu ingine inafaa kutufuata. Hii ingine kama inakuja sawa, isipokuja pia sawa. Kama hautakufa kama Abraham, utakufa kama Lazarus, hakuna shida. Niliangalia babu yangu kama imamu, nikazika yeye kama imamu. Alikuwa shifta babu yangu, ameiba mali nyingi ndio ambayo wazazi wangu wanakaa nayo. Lakini siku ile amekufa, amevalishwa nguo moja nyeupe, akawekwa ndani ya kaburi, mchanga ikarudishwa, na hakuna mtu aliingia pamoja na yeye. Hakuna ng'ombe iliingia pamoja na yeye. Alikaa peke yake pale ndani. Siku ambayo Adam Haj atawekwa kwa sanduku, wanaume washike, wabebe ile sanduku na waielekeze. Roho yako inaenda wapi wakati kama huo? As a Christian, we have to think about that. We have to think about Jesus. We have to think about the work of the ministry that the Lord has given us. Kitu yoyote isitutenganishe na msalaba wa Bwana. Wacheni tufunge macho wapendwa. Wacha tusione chochote, tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Life Frontier School Garissa, iko mtoto anasoma boarding. Na baba yake ni chairman ya Somali Fellowship Somalia. Aliingizwa ndani ya mtungi, mafuta ile ya petrol ikawekwa, Waislamu wakiwa wanalipa, na akachomwa pale ndani. Na mtoto wake alikuwa anaangalia. Siku moja nikauliza mtoto wake, baba yako amekulea, ni wapi umeona baba yako ni wa thamani? Akaniambia ni saa ile alikuwa anajaribu kunipeleka shule, akashikwa na mawolod, na nikaona aking'ang'ana, na akajua anaenda kukufa, na akanigeukia akaniambia, Yusuf, hii ndio hali ya kifo, ninataka pia wewe ukufe. Baba yake akapelekwa, akaingizwa ndani ya mtungi, na yule kijana akasimama akaangalia mtoto wake akichomeka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo kitu iko kwa roho yake ya kwamba he is prepared for that, ya kwamba hakuna hata siku moja atabetray Yesu Kristo, atasimama na Yesu maisha yake yote, atamsimamia mpaka leo. Kila ninapomuona hajawahi kujichafua. Kwa sababu gani sisi wa Kristo tunakaa katika nchi ya amani, nchi ambayo tumepewa freedom ya worship, na hatuwezi kusimamia Yesu Kristo? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tuko katika hali mzuri, tunatembea katika hali mzuri. Nimewaambia pale ambapo sisi tunafanya fellowship Somalia, wamama unakatia yeye Bible, anaweka ndani ya gambis, anakwenda kwa choo, anajifungia choo, anasoma Bible ndani ya choo, page moja, anaomba ndani ya choo, anafanya bidii kubeba ile page moja, anakurudishia, unamkatia page nyingine, na wewe unalala na Bible na hata kusoma huwezi kusoma. Hata ukiitwa kwa maombi, mwenzako anaomba ndani ya choo, lakini wewe hata ukiitwa kwa maombi ndani ya kanisa kuja ni ngumu. Na tunasema tunaenda mbinguni, sijakataa, Lakini hii mbingu ina gharama mtu anafaa kulipia. Nimeona mama mwenye mimba, bwana yake binafsi amerarua hiyo mtoto, akasema kafiri hawezi zaa najisi, akararua ile mimba na kisu, mtoto akaanguka, akakata matiti yake yote mbili, na mama bado hajakana Yesu. Kwa sababu gani wa Kenya ambaye iko very freedom na tunaweza kumkana Bwana wetu Yesu Kristo? Nataka tutafakari haya mambo, tuyafikirie kwa akili yetu. Kwa sababu gani hatuwezi kutumikia Mungu vile ambavyo inastahili sisi kumtumikia? Leo hii freedom, tumekuwa huko tunaimba vile tunataka. Sisi huko kwetu pale kwa fellowship, hata kuomba tunaomba Father in the name of Jesus, mwingine anachungulia, shh, wanapita, tunangojea mpaka wapite. Wakishapita Father in the name of Jesus, mwingine anachungulia. Hapa hata kuchungulia hatuchungulii, hata wasiwasi hakuna. Ni wakati kanisa la Bwana tumrudieni Bwana. Ni wakati kanisa la Bwana tumaanishe na kumrudia Bwana kwa kumaanisha. Tumtafute Bwana na roho yetu yote. Kabla sijakuja hapa nilikuwa Life Challenge Africa. Nimeenda kununulia mchungaji kitabu ambayo inasemekana What Every Christian Must Know About Muslim and Islam. Na kufika pale nimekutana na Professor Haile. Amekatwa mguu moja akiwa 12 years old. Na leo hii ako 63 years old. Na nikaona anavuruta ile mguu wake. Na saa ile amenisalimia, ananiambia Adam Haji, Bwana asifiwe. Nikaangalia, tulikuwa na mke wangu, nilishindwa hata kumjibu, machozi ikanitoka, nikaondoka tu na nikaelekea. Kwa sababu gani? Bado mguu imekatwa, lakini Bwana asifiwe haijatoka kwa mdomo yake. Anamfurahia Bwana katika ile hali, anavuruta hiyo, ametengenezewa ingine ambao anaivuruta, na akanisalimia. Mimi niko mzima kabisa, with two hands, with two legs. Ananisalimia na anasema Adam Haji, Bwana asifiwe. Can you imagine? Siku ya leo ni siku kanisa la Bwana lifikirie tena upya wokovu wake. Siku ya leo ni siku kama kanisa la Bwana tumaanishe na tuseme ya kwamba tunaweza kumrudia Bwana. Amen. Tuinue tu mkono wetu mbele za Bwana. Mungu atubariki, Mungu atuongeleshe, Mungu atuinue na Mungu atusimamishe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi ambaye umetupa nafasi kama ya leo tukaweze kusikia neno lako na ukaweze kutubariki. Tunaomba Bwana ukakuwe pamoja nasi. Tunaomba Bwana ukatubariki. Tunaomba Bwana ukatudumishe. Tunaomba Bwana ongea pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tunaweza kaa chini katika uwepo wa Bwana na Mungu atakubariki. Jesus, I love your body. Nataka kusoma kitabu cha Kutoka mlango wa pili. Leo nitaeleza ushuhuda wangu, nitajaribu kwenda kwa kina zaidi. Wale ambao mko hapa mtakuwa mmebarikiwa sana. I tell you the truth. I tell you, kwa sababu sijapata nafasi ya kueleza miaka 10 ile ambayo imehappen kwa maisha yangu. Sijawahi kupata nafasi. Hata maisha yangu ya kusoma na kila kitu, sidhani kama kuna kanisa ambayo nimeshawahi kupata nafasi kuweza eleza mambo yote at time. Lakini naamini leo nitakuwa naenda polepole, watu watafahamu mambo mengi hamkuwa mnayajua. My best thing is to inform you. Nikiweza kuwa inform, ni wa encourage, ni wajenge, mimi nitakuwa nimefanya kazi. Siku ya Jumatatu nikiondoka, Mungu atakuwa amenibariki. I tell you the truth. Mlango wa pili nasema Aya 5, basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akuonyeshe mtoto huyu? Basi Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha, mtoto akakuwa naye, akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Nataka tu kutoa ushuhuda wangu jioni ya leo, na nataka kupeana kichwa cha ushuhuda wangu: ukijipeana utarudishiwa. Ukijipeana ama upeane kwa Bwana utarudishiwa. Kama vile ambavyo tunaona maisha ya Musa wakati mama yake alimpeana akaswim akafika mpaka kwa binti ya Farao. Kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba alirudishiwa mama yake na mama yake akaweza kumnyonyesha. Kila kitu cha Mungu hakiwezi kupotea. Kila kitu cha Mungu, the seed of God, haiwezi kupotea. Kila wakati unapojitolea kwa Mungu, ukatoa pesa yako kwa Mungu. Mimi niko na miaka 10, pesa yangu yote inaenda kwa kusaidia Wasomali. 10 good years. Na kila wakati ninapopeana ndipo ninaporudishiwa. For your information, nikushangaze, niko na miaka 2 sijawahi kununulia mama nguo. Kila wakati ninapobeba manguo ninaenda kusupply kwa Wasomali, ninakuta mama ananiambia amepata nguo mpya. Kwa sababu kitu ya Mungu nimejifundisha haiwezi kupotea. Ukipeana maisha yako kwa Mungu utarudishiwa, ikiwa na furaha, ikiwa na amani, ikiwa na uzima. Ukipeana pesa yako kwa Mungu utarudishiwa ikiwa na baraka, ikiwa na amani. For your information, kuna pesa ambazo hazina baraka na kuna pesa ambayo hakuna amani. Nimehudumu miaka 10, si kidogo, ninajua. Kuna pesa hakuna baraka. Yaani mtu ako na pesa lakini haijawahi kubariki yeye. Na iko na pesa, badala ya kuleta baraka inaleta vita kila siku, hakuna amani ndani. Ninaomba Mungu afanye pesa yenu iwe na baraka. Naomba Mungu afanye pesa yenu iwe na amani. In the mighty name of Jesus. Sasa zamani kidogo, mzee mmoja anaitwa Haji Muhammad akaoa mama anaitwa Mama Halima. Wakaoana. Walipooana, baba anasema akakaa muda mrefu bila ya kupata mtoto. Hajawahi kuniambia approximately ni miaka ngapi, lakini alikaa sana bila yeye kupata mtoto. Akajaribu kila pahali, lakini mama yangu anasema alivau ya kwamba hataoa mwanamke mwingine mpaka mama azae. Mama akizaa atakuwa na freedom ya kuoa wanawake wengine. Akakaa, baada ya muda akaenda hija. Wakati wa kuzunguka hija, watu wanapeleka maombi yao, na yeye akapeleka maombi yake, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wake, ukinipea mtoto nitakupea aweze kukutumikia na hatawahi kukanyaga shule ya wazungu. That was what he said. Hatawahi kujua kizungu, hatawahi kukanyaga shule ya kizungu, hata najisiwa na wazungu. Kwa sababu kwetu mpaka leo wanaamini wazungu wananajisi watu. Mwaka iliyofuatiwa nikazaliwa. Nilipozaliwa nikakaa nyumbani, nikanyonyeshwa 8 years old. Miaka ngapi? 8. Baba akabeba bagi yangu, hata alikuwa sijui naenda wapi. Huyo safari mpaka kwa mwalimu wangu wa kwanza anaitwa Abud Umar Mansur, akanipeana kwake, akaapa kiapo, akaambia mwalimu, nyama yote ni yako, mfupa ni yangu, roho ni ya Mungu.
Akikufa lete mfupa nitazika, lakini nyama chapa iishe yote na waya. Na mzazi ananunua waya anapea mwalimu. Kila mzazi, mimi sikumbuki babangu alinunua waya gani, lakini kila mzazi wakati wa kuapa anapea mwalimu waya, na akakula kiapo na akapea mwalimu pesa na akaondoka. Maisha yangu yakaanza pale nikiwa mtoto. Unaamka saa 11, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mmesikia? Inakuwaga huku Nakuru. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Mmesikia? Hapo saa 11 mtoto mdogo vile ulivyo, unaoga maji baridi. Ukishamaliza kuoga maji baridi, unapeana Kurani yako kwa mwalimu. Unasimama mbele yake, unampea. Unasimama hatua mbili nyuma. Pa ile page umefika ndio unaanza. Kama ni the book of John, unaanza the book of John. Kama ni the book gani unaanza? Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim, tanzilal azizir rahim. Unamaliza yote, the whole, kama ni kitabu ya John chapter number 1 yote ndio akupe uende ukakunwe uji. Kama haujamaliza umekosea. Kuna adhabu aina tatu. Kuna pahali inaitwa Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni pahali ambapo anasema Ibrahim amesimama, inatengenezwa pulpit. Ikishatengenezwa pulpit, Qur'ani yako inawekwa juu, kamba inashukishwa kutoka pale. Ikishashukishwa kutoka pale, unafungwa kamba mkono,
Unainuliwa kiasi ya kwamba mguu yako haikanyagi chini.
Mwalimu atakuja kukuona saa ile utapiga kelele umwambie mwalimu, nimememorize. Kama itabidi siku tatu, he doesn't care. Hayo ndiyo maisha ambayo tumelelewa nayo, ya kutishiwa na kufundishwa dini na kuambiwa hakuna njia nyingine. Kuanzia nikuwe 8 years mpaka nifikishe 24 years nikaokoka, sijawahi kumiss swala moja hivi hivi, swala sijawahi kumiss. Kuanzia asubuhi saa 7 jioni. Sikupenda, tunatandikwa tukiwa watoto na waya. Ukose tu moja waya. Wacha hiyo sasa. Ifike wakati wa interschools competition, Madrasatul Kamal, Madrasatul Fatah, madrasa gani, na wazazi wamewekwa pale competition sasa, na wewe ndio umechaguliwa, utacompete, utasaidia madrasa yako kuwin. Sasa tunashindana kucompete the Quran, kuhafidh, hifadh. Sijui mnasemaje, kumemorize, kizungu hii ni ngumu. Kumemorize Quran. Na unajua siku hizi hata kwa shule ya Nursery Sunday School hakuna competition. Mimi nangojea wakati wazazi watakaa Redeemed Gospel, Kingdom Seekers, sijui nini, wanaweka competition ya watoto wetu. The Body of Christ International in Nakuru, mtoto gani ana memorize zaidi, na kila mtoto anawakilisha kanisa yake. That day mnialike, I will be a judge. I'll be very happy, kwa sababu sisi kama naweka hii mambo ya Mungu ndani ya watoto wetu, unajua watakaa katika njia za Bwana. Unajua hakuna, si rahisi kupata mtoto wa Kiislamu ameharibika. Na ukipata ameharibika, chunga sana, ama angalia jina yake ya pili, Muhammad Kimani labda. Sinasema ukweli? Angalia jina ya pili. Lakini ukipata majina mbili tatu zimefuatana, ujue baba alikuwa very serious. Unajua kuna wengine huko Garissa na huko Northeastern, mtu anakuja tu, you know Christians are very funny. Mungu asaidie Wakristo. Mtu anakuja kwa Msomali, anasema habari yako mzuri, nataka kazi. Anaajiriwa kazi ya kupanga nguo. Kesho yake Msomali anamuuliza, wewe ni Muislamu ama Mkristo? Kwa sababu hataki kufutwa kazi, anasema hata natamani kuwa Muislamu. Haya, anapigwa shahada. Ashhadu an la ilaha illa ilaha illa Allah illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah Rasulullah. Kuanzia leo jina yako ni Muhammad. Sasa Chalia anatowekea pale anaitwa Muhammad Kimani Kariuki, lakini amekuwa Muislamu kwa sababu ya, na unajua Kristo tunapenda kujiuza tu kwa sababu I don't know.
Mimi sijawahi kuona Muislamu amekuwa Mkristo kwa sababu ya kazi. I have never seen. Lakini Mkristo, angalia tu saa hii msichana wa Kiislamu ukitaka kuoa mpaka ukuwe Muislamu. Msichana wa Kiislamu. Lakini wasichana wetu wakitaka kuolewa na Waislamu ni lazima wao wakuwe Waislamu. Na they don't care. Ai, sasa si mimi nataka kuolewa, mimi naenda tu na yeye tu hivyo. Nita intercede mpaka siku ile ataokoka. Unaenda kuintercede kuzimu. Kesho yake unakuta dada amefunga maleso magambis kubwa kubwa, macho imetoka pale kwa sababu sasa majini zote zimemuingia, macho yake imekuwa overred. Afadhali uzaliwe kuwa Muislamu kuliko ukuje kuwa Muislamu, kwa sababu zinaingiaga kwa fujo. Sasa unakuta mama pale anaitwa Fatiha Nyokabi wa Wairimu. Fatiha anakuangalia hivi mpaka unatamani kutoroka. Mimi nawaangaliaga hivi najua. Kwa sababu gani? Sisi iko makosa, hatujalea watoto wetu katika njia za Bwana, na tumefanya hii Ukristo very cheap. Jamani, mbona si nafanya Ukristo cheap? Na hata Muhammad bado kutoa damu, na dini yake anafanya very expensive, na Yesu ametoa damu, na sisi tunafanya dini ya Yesu very cheap. Why? Mimi mpaka leo bado pata jawabu. Ninangojea siku ambayo ninaweza kupata jawabu. Msichana naambia kijana, unataka kunioa? Ndio. Twende kwa Apostle William Kimani. Ukapigwe power, ukishapigwa power uokoke, ubatizwe, uongee kwa ndimi, ndio ukuje kunioa. I have qualification. Siku hiyo ndo nitajua wasichana wetu. Si tunajuaga tu katika msikiti vile tunaongeaga. Tunasema wachaneni nao, unaona wasirali hao. Hawana hata sasa hivi unaweza muoa yeye kwa 4 months. Angalia wengi wanaoolewa na Waislamu wanakuwa divorced baadaye. Kwa sababu gani? You are so much cheap. Umeambiwa tu kama unataka nikuoe kuwa Muislamu, hakuna shida, unakuja tu. Nakwambia Msomali akikuona you are very cheap, hakuna siku atakuheshimu. Na tumekosa heshima, hata Mungu anashindwa kutupea heshima kwa sababu sisi wenyewe hapana jiheshimu. Mpaka siku ambayo itafika sisi wenyewe tutajiheshimu, ndio tutaweza kuheshimu Mungu. Wewe hapana weza kuheshimu Mungu kabla hujawahi kujiheshimu mwenyewe. We are not proud of ourselves. We are not proud of Christianity. Na ninaomba Bwana nitakapotoka hapa, Wakristo wa Nakuru wawe proud kuwa Christian, wawe proud kuwa Christian, wawe proud. Unajua siku moja kama 12 years ama 13 years, I don't remember. Mimi napewa madrasa 1 week, mamangu alikuwa mgonjwa. 1 week peke yake kuja. Na saa ile mimi napewa 1 week, mama iko mgonjwa. Baba ameambia mimi osha gari. Nikaosha gari, nikaosha gari, nikaosha gari. Yeye ameacha ufunguo. Mimi nikasema kila siku mimi naona vile gari inapelekwa. Wacha leo mimi napeleka. Nikawasha che. Nikaweka free, ilikuwa kwa mteremko. Sasa mimi hapana najua kuweka gear, nikaweka free, ilikuwa hii ni handbrake mimi natoa. Gari kaanza kuteremka. Ikateremka, mimi na control tu. Na kanyaga tu brake. Sinajua vile baba anapelekaga na vile nimeona watu wanapeleka napeleka brake. Kufika kwa lami kutoka kwetu ni mteremko, kuja kufika kwa lami mimi nimechanganyikiwa. Kanyaga brake, nikainua handbrake ikasimama kaka. Traffic ikakuja. Traffic ilipokuja akaniangalia. Akafungua, akaslap mimi. Mshenzi wewe. Akaniingiza mimi kwa gari, yeye pia akaingia kwa gari, huyo paka police station. Toa viatu, mimi natoa viatu. Siku hiyo ndio nimeona police station za Somalia vile mbaya. Nikaekwa hapo ndani. Watu wengine wako hapo, kila mtu na makosa yake yake tu amekaa hapo. Sasa wakaniambia, kijana, lazima utaita wazazi wako. Ukishawaita uje hapa ufanyiwe kesi. Sasa hawakujua baba yangu ni nani, na mimi sijawaambia. Nikainua simu nikaambia baba, baba, mimi nimepeleka gari yako. Umepeleka gari, wonderful. Umefanya kazi mzuri sana. Unajua babangu anapenda watu ambao wanajirisk. Sijui kwa sababu gani nilipookoka hajaniambia wonderful. Sijui kwa sababu nimerisk maisha yangu. Nimepoteza pesa yangu yote na kila kitu kwa sababu ya wokovu. Akaniambia sasa uko wapi? Nikamwambia police station. Sasa mzee akaingia, hakuwa na gari nyingine ni hiyo moja. Sasa ile anapita, ile mtu in charge amekuja mbio, ameuma salute. Yes, Haji Muhammad, iko shida gani? Wala.
Mzee akamwambia iko mtoto wangu yuko hapa ndani. Sasa huyo OCS akawacha baba haraka haraka akija polepole. Unajua mzee ni mzito. Hii ni wokovu tu imefanya hivi. Hata mimi zamani ilikuwa hivyo. Sasa akakimbia mbele. Alipokimbia mbele akaambia yule ako hapo in charge anaandika andika. Wewe iko mtoto mdogo hapa. Kwa sababu gani nyinyi wanaingiza hapa? Akamuuliza kwa sababu gani si tumempata na makosa? Ndio wewe bado jua ni mtoto wa Haji Muhammad. Hiyo mtu amestuka. Amekimbia ndani. Amepata mimi pale ndani. Ameinamisha mimi. Wewe mbona hujatuambia wewe ni mtoto wa Haji Muhammad? Mbona hukutuambia? Nyamaza, nyamaza usilie. Baba yako asisikie. Vaa viatu. Nikavalishwa. Kwenda nikafukuzwa. Hata baba hajafika, baba akashika mimi mkono akaniambia, unaweza kurudisha gari? Nikamwambia baba sijui kurudisha. Akaniweka ndani. Akaniambia kaa hapa uone. Sasa mara nyingi wewe iko ndani ya cell kwa sababu watu bado jua baba yako. Sasa ile watajua baba yako. Diabetes akijua baba yako, wewe mbona hujatuambia wewe ni wa Yesu? Wewe fanya haraka, vaa viatu. Siku moja mimi nilikuwa missionary Garissa na Life Ministry. Sasa tunatoka usiku kufanya huduma fulani, tunakuja usiku. Kufika usiku, unajua Mungu akikupea spirit of boldness in time. Kufika usiku, askari wengine mbili wamekuja. Wapi kitambulisho? Hakuna. Unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi fulani. Kazi gani? Kazi fulani tu ya embassy fulani ndio mimi nafanya, nawakilisha wao hapa. Kaniambia unafanya embassy? Ndio. Mimi nitaweka wewe ndani. Wanataka kutoa pingu. Sasa ni Wasomali. Wanataka kutoa pingu ile askari inaitwa nini? AP. Ile hapana, hakuna station, wanashika wanapeleka kwa chief. Inaitwa AP. AP hiyo sasa. Nataka kushika mimi. Mimi nikaambia wao kabla hujashika mimi, ngoja naongea na bodyguard yangu. Akaangalia, kwani umebeba bodyguard? Nikaambia mimi nafanya na embassy, lazima nipewe bodyguard. Na nikageuka nikaambia yule malaika ya kwanza, rababoshana intabroka rababoshina. Nikageukea pili nikaongelesha. Yaani ninamwambia afanye bidii alete nguvu kutoka heaven ikuje inisaidie. Ile askari nyingine akanongenezea mwenzake kwa Kisomali akasema, huyu ni mwendawazimu mpya. Na akaniacha nikaenda zangu. Yaani wanafikiri ni mwendawazimu mpya ameingia kwa town. But tulishindiliwa kwa hiyo dini. Let me tell you something. Sisi kufika class 7 faslu sabi ama faslu akhir, that is class 8 faslu thamin, tulikuwa hafidhul Quran tayari. Akili yetu imebadilishwa, imegeuzwa, imewekwa Quran ndani. Hakuna kitu kingine. Quran peke yake. Wameshindia vitu yote ambao wanaweza. Si kupenda kuchapa. Saa hiyo bado ona baba. Isipokuwa 1 week mimi nimepewa off. Hakuna kuona baba yako. Wewe umekuja, wengine wanakufa. Wengine wametoka sijui Uganda, sijui Tanzania, sijui wapi, wanakuja kutafuta elimu. Kwa sababu unaenda kutafuta elimu pale yote inapatikana. Ukisikia iko mwanachuo nyingine kubwa, unaenda kwake. Wacha na watu wanasoma jua kali. Hii watu wanasoma jua kali mama. Hii jua kali. Mimi nimefundishwa na kina Ahmad Badawi Jamalul Layl. Baba yake analeta dini ya Kiislamu East Africa mzima. Not East Africa but the whole of Africa. Sharif Muhammad bin Said al-Bidh, nimekaa chini yake miaka 5. Huyo ni mjukuu wa Prophet Muhammad. Mjukuu anakuambia mambo ya babu yake. Nimekaa chini yake. Sasa nikisimama hapa usifikirie ni jua kali ingine. Hii kichwa yangu wamegeuza, wamesomesha, wameinvest. In fact wameinvest. Ni tulipotoka Lebanon walikuwa wanatuambia vile wameinvest kwa maisha yetu na wanatarajia sisi to take over. Tulikuwa part of Abuja Declaration ya 2010 ya kurudisha African continent kuwa Waislamu. Lakini nashukuru Mungu anaanza kutubadilisha sisi mmoja baada ya mmoja. Na hiyo haitatimia in the mighty name of Jesus. Wacha mimi nikwambie kitu moja. Unajua watu wengine wanaona pastors hawajaelewa pastors ni nani. Wacha nikwambie, sisi hapana watu rahisi. Unakumbuka wakati wa constitution review ya Kenya, mkapiga referendum, si kulikuwa na mambo ya Kadhi courts ndani?
Nani ameenda kuambia Kibaki habari ya Kadhi Courts? Enda uliza watu wote watakwambia ni Adam Haji. Yaani nimesoma hata kushinda wale wenye Kadhi Courts. Nimesoma nikawashinda, nikakuwa proposed kwenda kueleza mzee mambo ya Kadhi Courts na vile kikaa ndani ya constitution ni mbaya. Na mimi naeleza advantage na disadvantage. Nimeingia State House. Na watu wakaniuliza habari ya State House, nikaambia hiyo si pahali unaweza ingia haraka na utoke haraka. Ni pazuri. Sasa ukisikia ninasema kitu, ninaongea kama msomi. Umeelewa? Ninaongea kama mtu ambaye nimesoma. Na unajua Mungu ashikigi watu ambao hawajasoma. Anashika ile akili yao iko juu zaidi. Lakini lazima sisi tunajitolea tangu tukue wadogo. Nikalelewa hivyo. At the age of 14 years wamebeba mimi paka Lebanon. Saa hiyo mimi nafanya diploma. 14 years, the youngest person. No, not Lebanon, Yemen. Kwa town inaitwa Aden. Ndo mimi niliingia pale. 14 years, hakuna baba, hakuna chochote. Ni mwalimu anabeba wewe, ana hand over wewe kwa mwalimu mwingine. Hakuna wazazi ndani. Sasa wewe ni mali ya Mungu, ni tithe. Tithe. Fika pale nikapewa kwa mwalimu mwingine sasa. Kukaa pale kusoma dini. Hakuna kitu kingine. Kusoma tu dini for 3 years. Kusoma katika mji wa Aden. Unakutana na wale wazee wa zamani, wale mangudi wanajua dini, wanakaa na wewe, wanakusomesha, wanakupea mambo yote. Hapo ndipo siku ya kwanza nimekutana na falak. Falak ni ujuzi wa kujua kutumia majini. At the age I think 15, nimekaa mwaka moja. Nikaanza kuonyeshwa mzee mmoja hapo. Almarhum saizi amekufa. Vile ambavyo anaoperate na majini, ndio nikaanza kuelewa katika macho ambayo sisi hatuoni iko vitu vinatendeka. Na mpaka leo kwa Ukristo wewe hapana weza badilisha mimi ya kwamba hapa juu ya anga iko kitu ina happen. Labda wewe hapana weza kuamini, but here, up here kuna kuaga na vitu vina happen, ima kwa njia ya Mungu ama kwa njia ya shetani. Sasa unaanza kusoma falak. Kitu ya kwanza unafanya, una fast 21 days, hakuna kukula. 21 days hakuna kukula. Wewe ni kukuja kumeditate. You know meditating? Mnafanyaga meditation? Sijui wengine nasikia wanafanya. Unakaa una meditate. Hakuna kitu kingine unafanya, unakaa tu. Meditation 21 days. Ndo sasa wa kuinitiate katika ulimwengu wao wa falak. Sasa ndio uanze kupewa ile majini kidogo kidogo, sasa uanze kutumia ile ya kusumbua tu watu. Si unajua mtu amekuchezea tu kidogo, unatumia hii jini la kukohoa. Anakohoa, anakohoa tu bila sababu yoyote. Na jini lingine unatumiwa la kukohoa, unakohoa tu bila sababu yoyote. I am telling you from experience. Usione ugonjwa inakuja, ugonjwa haikuji. Hata daktari mzuri ya diabetes anauliza wewe kama babu yako alikuwa na diabetes na babu yako alikuwa diabetes, because he knows this thing is spiritual, it's not physical. Nikasomea sasa falak 2 years kila jioni kwa huyo almarhum amekufa sasa. Tunasoma masomo, tukimaliza mimi na rafiki yangu mkubwa anaitwa Nasr. Nasr amekufa. Amekufa sasa. Tumetrain na yeye, tunashikana mkono, tunajifundisha, tunaambiwa endeni chini ya mti fulani, unaenda chini ya mti fulani, unajifundisha kusikiza sauti ya majini. Unakaa tu pale, unasikia vile wanaongea. Si hata kwa Qur'an juzi tulisoma, wanaongeaga. Simuliona ama tusome tena. Unajifundisha vile ambavyo wanaongea, unawasikiza, unajifundisha lugha yao, vile ambavyo unaweza kufanya kazi na wao, na wao wanaanza kukupenda sasa. Wanaanza kukupenda, unakuwa wa faida katika maisha yao, unakuwa initiated. Nikamaliza sasa, nikaenda Beirut. Kwenda Beirut, Lebanon, kwenda kuchukua degree ya sheria. Lebanon, kama unataka uchawi mkubwa, enda Lebanon. Wachana na hii ya Nigeria, hakuna uchawi. Lebanon inakuwa advertised mpaka kwa TV. Unashikwa mkono hivi, mtu unasoma mkono yako yote hivi.
Anaangalia hivi, anakusomea yote na hakuna kitu atamisa hata moja. Hakuna. Unajua saa ile wewe unalala, hapana jifundisha mambo ya Mungu. Iko watu wanajifundisha mambo ya shetani. Kaa Lebanon miaka yote. Lebanon ile iko hakuna majini, ni uchawi ndo mkubwa. Unajua kuna tofauti ya majini na uchawi. Uchawi ni watu kurogana. Hata Lebanon wewe hapana weza kuoa paka jina yako. Kama sasa bibi yangu anaitwa Najma. Najma, mimi naweza kukufanyia hiyo, lakini Mungu ameniokoa. Bibi yangu anaitwa Najma na mimi naitwa Adam. Unapeleka majina mbili, hisabu inafanywa. Utaambiwa nani atakufa kwanza, nani atabaki, kama mtapata mtoto, kama hamtapata mtoto. Tukafika hiyo level. Sasa hiyo ndo tuna graduate. Mimi nikaachia hapo. Kwa sababu gani? Siku moja katika television mimi naona Palestine, Israel wametandika Palestine, na walimu wetu kwa sababu ni Hamas walikuwa na uchungu, wakatuwekea TV, wakatuambia angalieni vile Waislamu wanauawa na Israel na vile wanauawa na Amerika, na nyinyi mnacheza hapa. Hiyo speech I will never forget. Na president kesho yake akatoa speech ambayo aliname ya Qurabul Imirikia. Unajua kurab ile kitu inakulaga takataka, ndio message yake alikuwa anatumania America. Ya Qurabul Amerikia. Tulikuwa tumesimama sote tunasikiza speech ya president, machozi ikatoka sisi. Kutoka siku hiyo nikasema mambo ya majini kae, mambo yote kae, mimi nimejitolea kwa kikundi ya kwenda kukufa, kumaliza Waisraeli na kumaliza wazungu yote, nimejitolea. Na nikamaliza masomo, nikakatalia Palestine. Kwa sababu gani? Nimeregister. Watu wana register baba, kufa. Ikifika siku yako kama uko namba 32 unafungwa, unaambiwa sasa wewe utaenda kukufia. Watu wataleta kila kitu, si wewe. Utaletewa kila kitu, utakuja kwa hoteli fulani, watakufunga, utaenda kwa hoteli fulani, utalipuka pale, ndio kuna wazungu. Na mimi nilikuwa naomba tu Mungu nipelekwe pale kuna Waamerika. Nilikuwa sitaki hata Waisraeli. Kichwa yangu ilikuwa inasikia tu Waamerika. Niende nilipuke na wao kama 200 hivi katikati yao, tena niwasomee kwanza, niwapige kwanza, alafu nijilipue, nikufe na wao, nikuwe shujaa. Bahati namba yangu haikufika. Baba amechacha, ameandika barua, anasema kuja nyumbani haraka, lazima wewe kuja nyumbani ufanye kazi nyumbani. Mimi nikafunga bagi yangu, nikasalimia marafiki zangu. Kama wewe unaona More Than Dreams ni movie hiyo, moja wapo kiongozi ya Taliban ni rafiki yangu mkubwa. Alikuwa trained kabisa, yeye ni gangster, ile mnaita nini, terrorist ya Al-Qaeda, na Mungu akaokoa yeye. Nikaaga yeye, tukaachiana address ya kuexchange. Mimi nikaingia Somalia sasa kwetu, nikakuwa tu activist ya hizo mambo ambayo unaweza kuelewa, nikiongoza na nikiongoza na nikiongoza. Tukaanza kujenga misikiti kila pahali. Unajua tofauti ya Wakristo na hawa watu wengine ni kujitolea. Kama sasa ingalikuwa saa hii ni msikiti, ningalisema takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Wapendwa, tumeona pale Wakukuyu wanataka kuwa Waislamu, tunataka msikiti. Watu wanainua mkono mara moja. Mimi nitatoa 2 million, mimi nitatoa 3 million, mimi nitatoa 6 million. Mara moja msikiti inawekwa pale. Nani ameshaipata kadi ya harambee ya msikiti? Ushaipata? Ya kanisa? Watu ambao wanajitolea. Na ninaomba Bwana kwa hii kizazi yetu tupate watu ambao wanaweza kujitolea kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa njia ya Mwenyezi Mungu, watu ambao wanaweza kujitolea. Hawa wanajitolea kila wakati Bwana. Wanajitolea. Siku moja baba yangu amepeana pesa yake yote ya account jengwe msikiti, na watoto wakakosa kwenda shule. Na baba akaulizwa, sasa wewe tunabaki na nini? Akamwambia mnabaki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad. Hivyo ndo baba anaambia watoto na anawaangalia kwa uso. Hiyo ndo nimewaletea kwa nyumba, hakuna kitu kingine. Na watoto wanasikia raha, hawaendi shule, wanatembea. Unaulizwa kwa sababu gani hujaenda shule? Kwani hujui wewe babangu amejenga msikiti? It is important the mosque to be built than mimi kwenda shule. Yaani mtu ako tayari kujisacrifice, lakini Wakristo wako tayari?
Zamani ilikuwa unasoma kwa Matendo ya Mitume, watu walikuwa wanauza ardhi yao wanaleta.
Sasa anointing ya kuuza ardhi na kuleta mbele ya kanisa ikakufia pahali. Lakini anointing ya yule mwingine ambaye alificha pesa ingine anaitwa Anania na Safira ikaendelea kwa makanisa. Leo hii enda msikiti, hakuna mtu analeta 10%. 10% ni nini bana? 10% ni nini? Unapelekea Mungu hata hauoni haya. Shilingi 100 unapelekea Mungu 10. You are not ashamed. What is 10%? You are not ashamed to give God 10% of what you earn.
Watu wanajitolea, wanaambia Mungu, okota 90, mimi nakula 10.
Hiyo kiwango watu walipita.
Na leo Wakristo wana struggle
na 10%, 10, 10%, 10.
Na watu walipita hiyo kiwango, wanapenda Mungu mpaka wanaweka Mungu kwanza.
Angalia watu kama kina Abdunasir na Abdulqadir. Wanakaa chini, wanasema kuanzia leo tunatoa pesa yetu yote kwa account. Tunafungua bank ya Gulf Bank. Hakuna pesa ya Waislamu inaenda kwa makampuni za Kikristo. Yote itakiingia hapa la riba. Gulf Bank ni watu wawili tu, kama hujawahi kujua. Ingine ni mabodi na kupea hiyo siri imetengenezwa.
Wapi Wakristo ambao wanaweza okoa Wakristo wenzao? 10%, 10, 10, 10, 10.
Mtu akule 90, Mungu 10. Ngumu. Unajua siku ile mimi nimekuwa imam. Hata juzi mchungaji huyu anajua Lawrence, mimi nakuwa hired kwa sababu mimi najua mambo ya kufanya hesabu ndio uweze kutoa percentage fulani kwa dini ya Kiislamu. So hata kama mimi Mkristo, kwa sababu ya ujuzi wanani haya tunaingia, yani watu wa msikiti hawafanyiki hesabu, that is not their work. Wanashika imam, kuja baba, wanafungua duka, wanaweka imam, kaa hapa baba, kitabu yote ya hesabu ndio hii, piga, ambia mimi Mungu anataka ngapi.
Si mshirika, lakini saa hii kanisa gani, mshirika gani
anaweza leta pastor afanye hesabu atoe tithe? Hivi ndio juzi tulikuwa tunafanya General Mahmud. Kama wacha tu nikupee siri, huyu anajua ya General Mahmud, na tukakaa chini tukaifanya. General Mahmud sasa ako kando, bibi yake kando, wanangojea sisi tutasema ni pesa ngapi. Na sasa hiyo nimekuwa hired na lawyer fulani, sitataja jina, kuwekea yeye hesabu, na mimi nimeitisha yangu. Wamefunga maduka, business yote kuanzia estate, kumbe hii watu wana pesa hivi,
wameweka pale.
Mimi na imam mmoja ndio tunafanya hesabu. Alafu kanisa tunasema tunaenda mbinguni. Hey, pastor, hata ukienda dukani kusalimia tu mshirika, hey, amekuja. Amekuja. Nilikuwa naambia watu Kiislamu, kama sisi imam tunaenda kutembelea mtu, iko offering aina tatu. Kuna moja inakungojea kwa mlango. Saa ile sheikh anaingia kwa mlango, saa ile anapokelewa, assalamu alaikum, wanakisi mkono. Unajua wachungaji hawasalimiwi hivi kidini hivi. No, enda uangalie. Hawa watu wanasalimia watu wao hivi. Hivyo ndio unasalimiwa. Hapana hivi jua kali. Hata mwingine anaambia pastor sasa
offering ya kwanza ni ya mlango. Sasa hiyo unaingia mlangoni, wanakusalimia wote, wanakupea offering. Ukiingia ndani ya nyumba iko offering ya kukula. Umemaliza kula, family inafurahi, mtumishi wa Mungu amekula chakula yao,
wanatoa offering.
Ya tatu,
saa ile unaombea nyumba. Nyumba yako kuombewa na mtumishi wa Bwana, offering. Ha, hesabu yote inafanywa na imam. Kanisa tunasema tunapenda Mungu. Nani anaweza kudea aweke pastor, amwambie pastor,
this is my business, sitaki tithe ya Mungu, lete watu wa kufanya hesabu wafanye.
Mimi nimefunga na kungojea msikitini. Ukimaliza after 3 days ambia mimi Mungu anataka pesa ngapi. Babangu amefanya, nimefanya za watu, lakini kanisa we cannot do that. Leo Christian, hata kama iko mahitaji, na ndio maana tunashangaa, angalia central places ni watu gani wanachukua. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii iko central.
Angalia kila pahali, angalia kwa sababu gani missionary inaenda ndani ikigeuza watu kwa watu wengine, na ya kanisa haiendelei.
Watu hawajawahi kufika kiwango ya kujitolea kwa sababu ya Mungu, si kukufa peke yake.
Kujitolea kabisa, useme mimi vitu vyangu vyote, kwato ya ng'ombe, kila kitu. Mimi nangojea wakati ambayo wazee watakuwa wanakaa hivi, wanasikia kuna property inauzwa, hawakai wa form Kikuyu Fellowship Association of Nakuru, alafu wananunua hiyo property. Hapana, wana form kingdom ya Mungu, wananunua properties kwa jina la Mungu kusudi kazi ya Bwana iendelee. I am waiting for a time. Kama ni Kingdom Seekers, every business hapo unaambiwa hii biashara owners ni Kingdom Seekers. Owners, yani Kingdom Seekers imeajiri watu. Imeajiri watu kwa sababu gani? Watu wameanza kuinvest kwa ufalme wa Bwana, wamejisahau. Na mpaka siku ambayo utajisahau ndio Mungu atakukumbuka. But as long as unajikumbuka, si rahisi Mungu akukumbuke. That's what God told me when I was starting Somali mission. Nilikuwa napeleka kila kitu mimi napata kule. Mungu akaniambia, Adam Haji, kama wewe unataka nikukumbuke, jisahau. Nikarudi kwetu kuanza kufanya kazi, kupropagate kazi ya dini iendelee. Iendelee kila pahali, iendelee kila pahali. Kakuja tena Kenya kama refugee, tukajenga madrasa tutakuwa na masjid tutakuwa, mimi na baba yangu, na we are refugees. Mpaka leo iko masjid tutakuwa na madrasa, a whole institute imejengwa. Waacha leo Kristo hata wakikuwa IDP hawawezi kuomba Mungu. Kama wewe umekuwa IDP mwaka moja, mimi nimekuwa SDP miaka 11, spiritually displaced person, 11 years. SDP 11 years na bado ninaangalia Mungu. Ndio siku moja mimi napeleka gari yangu, nimekutana na mtoto mdogo, amenipea habari za Yesu. Mimi nikashika mkono wake ya kwanza nikavunja. Kunipea tu habari za Yesu peke yake ni dhambi. Unajua I love Muslims. Kuna words Muislamu haruhusiwi kusikia, ni dhambi. Na kuambia ukweli, ni dhambi wewe kusikia hizo vitu. Yaani haifai na unafaa kuifight. Na kuambia Wakristo mpaka sisi tunafika pahali ambapo vitu vingine haufai kusikia mama. Mtu kuja kukuambia mama habari yako mzuri. Umejua habari ya mama Wangechi? Huyo mama. Hizo habari hufai kusikia mama. Mwangalie vizuri, umwambie niangalie. Mimi si mtu wa kuletewa habari kama hizo. Tena na sura mbaya. Akitaka aende zake aseme hujaokoka. Nakwambia ukweli, unamwangalia sura, unamwambia sikiza, in the name of Jesus ninakuamrisha, hapana letea mimi habari kama hiyo. Najaribu tena utajua mimi ni nani. Vitu vingine unaruhusiwa kuresist by force. Words zingine haufai kusikiza everything. Mimi naambiaga bibi yangu haufai hata kupokea kila simu. Simu ikilia tutalalala uko pale hata kama ulikuwa maombi. Hello. Kuna simu ingine haufai kupokea, wacha ilie mpaka ichoke. Zamani tulikuwa tunaenda maombi, simu haikuwa wireless, ilikuwa ile iko kwa nyumba. Si mnakumbuka? Tukija kuomba tunaomba na amani ya Mungu. Leo hii watu wakija kuomba, mdomo iko kwa Mungu, masikio iko kwa simu. Rakababo shada barababo handa entababoshe nemere babo zada lakabroshi na bada barababo shada entababoshe nemehanda tululululu rakababo zedebelebe handa entabada balababo shana. Mungu ngoja kidogo. Hello. Yes. Lakabarababoshina mahanda babozada. Wacha kudhihaki Mungu Bwana. Wacha kudhihaki Mungu. Alafu tunasema ati tunapenda Mungu. Mimi msikitini sijui mobile zinaekwaga wapi. Hauruhusiwi kuja na mobile kwa msikiti. Wacha kwenda. Utaswalije na mobile? Unaswalije? Unaambia Mungu nini? Unaswali na mobile kwa mfuko. Mimi sijui, labda washirika wao wanaficha, but they are not allowed it. Unaziwacha ndani ya viatu. Naweka hapo vitu vya Kiamerika hii, unapeleka viatu yako, kuna pahali special unapeleka, unaziacha pale. Unaenda, Mwizi atoke wapi? Utaiba msikitini? Utashikwa na majini hapo ushangae. Sisi leo hatujapea Mungu nafsi yetu yote. Ninakwambia Kwanza business people, I'm not against you. Business people, re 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 re. Mfanyi biashara anaangalia saa yake, hataki kuabudu sana. Kwa sababu gani? Anataka kwenda kufungua kuuza sukuma wiki. Ako pale tu, tena pale mwisho mwisho. Tena si ajabu ile maneno anasema ni ajabu. Father, in the name of Jesus. Reverend Kimani ameenda bwana, masaa imeisha. We lose him, atoke katika hiyo anointing, arudi ajue saa zimeenda. Kwa sababu gani? Iko duka ya kufungua siku ya Jumapili, siku ya kuabudu Mungu, iko duka ya kufungua. Lakini angalia watu ya Umul Jumaa, hata serikali itake isitake, saa 6 wametoka, wameenda zao Jumaa, wameswali. Kila siku wanaswali mara 5 na wanafunga. Kwani biashara ni nini bwana? Customer kama anakwenda siku moja, mimi nikiwa mkubwa, naambiaga bibi yangu hii ushuhuda. Mimi nikiwa mkubwa, baba yangu amepiga na mimi waya mara moja. Mimi nikiwa mtu mkubwa. Mkubwa hata niko karibu kuoa sasa hiyo wanawake 3. Mimi naenda kwa duka, nafungua duka, baba ananiambia leo kaa hapa dukani. Tulikuwa tunapiga story, yeye ametembea. Sasa kwa masjidi yangu mwadhini imeadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, na mimi natakana kwenda kuongoza swala. Sasa hiyo mimi nafanya hivyo, lori nyingine inakuja kwa duka yake hii inauza sukari magunia, bundle magunia, nyinyi mnaita nini? Wholesale. Sasa lori inakuja, inaenda another town, inataka gunia karibu 21 ya sukari, bundle nini, na wamekuja na pesa dollar cash. Mimi ninauza, mimi naambia wafanyikazi, toa gunia ya sukari, toa gunia ya sukari, toa gunia ya majani, toa sijui nini, toa sijui nini. Baba ananiangalia kwa msikiti, hakuna. Amekasirika. Amekuja kwa duka, amekuta wakati wa prayer mimi nauza. Kwanza sasa ndio nilikuwa nahesabu dollar. Baba aliuliza mimi, Adam, unafanya nini hapa? Nikamwambia baba, nisamehe, lakini hawa watu wameingia na nimeona wao iko na pesa mingi. Nikasema afadhali niwauzie nikimbie niswali. Baba amenislap. Pa, amechukua ile bakora yake, amepiga mimi mpaka bakora imevunjika. Amesimamisha dereva, ameambia shukisha vitu yangu yote. Amerudishia pesa yake, amesema kwenda. Saa ya kuabudu Mungu sina haja na pesa ya mtu. Dereva ameshangaa, wafanyikazi wametandikwa wote, mtapandishaje vitu saa ya kuswali? Hamuheshimu Mungu nyinyi. Nani amepea mimi hii kitu? Mungu. Kwa sababu gani saa ile mimi naabudu Mungu mnafanya biashara? Ametandika wafanyikazi, wameshukisha magunia haraka haraka yote. Dereva amepewa pesa yake dollar, ameambiwa iko duka zingine kwenda, iko duka zingine kwe. Mkristo gani anaweza leo? Sunday tu peke yake. Saa hiyo Pastor Kimani ako katikati ya anointing. I see the power of God coming. I see the power. Simu inakuja tu, alo alo. Tulikuwa tunahitaji sukuma. Na haja sasa hivi. Tena Wakristo kwa kuja sasa hivi, huyo anakimbia. Ninasema ukweli ama uongo? Watu lazima wajitolee kwa Mungu. Hiyo ndio kazi sisi tulikuwa tunafanya. Tunajitolea, wazazi wanajitolea. Nimepigwa mama nikiwa mtu mkubwa karibu kuoa. Ati saa ya kuswali na mimi, okay, I don't know what I thought. Mimi nakuwaga very strict na prayer. But that time pesa ilikuwa si ya kutoroka. Walikuwa wanataka vitu mingi sana. And I thought I am doing my father favor. Nimeuza madola, nilikuwa na hesabu za Marekani ndio huko kwetu tunatumia, za Somalia haina thamani. Vitu imepandishwa juu ya lori. Baba ametutandika bwana. Paka nimekimbia kwa mama. Naambia mama ndo alikuwa rafiki yangu wa karibu. Mama, huyu baba hata aniheshimu. Mimi imam mzima, sheikh mzima, ananipiga, ananiuza kwa sababu gani? Angalia mimi nimemsaidia tu. Nimeuza duka yake wakati wa swala. Wakati wa swala ndio nikimbie niende kuswali. Mama ametoa kiatu bwana. Ingine, mama, unauza duka yetu wakati unatuletea najisi. Kwenda fungua yako, hapana tia najisi yetu. Mama hiyo anasema kwenda fungua yako. Wapi watu kama hao? Wapi watu kama hao? Watu ambao wanaweza kujitolea kwa sababu ya Mungu, watoe biashara yao kwa sababu ya Mungu. Mimi nawaambia tu, unajua Mungu amenituma hapa kusema. Amenituma tu kusema. Na hiyo ndio mimi nitafanya mpaka kesho jioni. Na ile yeye anaelekeza mimi kusisitiza, ndio nasisitiza. Sisi tumependa mambo mengine kushinda hata Mungu. Hata Mungu hatupendi hivyo. Hatupendi. Tunaweza kujitolea. Saa hii ambia watu kesha kuja, hawawezi. Hao hao wote weka wao kwa komiti ya harusi.
Dada fulani anaolewa na ndugu fulani, weka wao kwa komiti. Kila wakati utawakuta wamefunga duka, wako kwa komiti ya mkutano ya harusi 20 sijui how many hours, wanapanga ile usiku ya Friday, wote wamekesha, wanapanga harusi, maua ikuwe sawa sawa. Lakini ambia wao kuna revival, they are very busy, hawawezi kuja. Si mimi nimeona, nimefanya hapa kwenu harusi, mtu akuji kanisa, lakini weka yeye kwa komiti ya harusi. Harusi tu atajitolea mpaka mtapenda, lakini kwa Mungu hawezi kujitolea. Mungu anataka tufike pahali sisi tunajisahau sisi wenyewe, tunaweka yeye first. Nilikuwa naambia bibi yangu, mimi na wewe lazima tuheshimiane. Najua mimi niko na sherehe yangu, tuheshimiane, tupendane. Mimi napenda yeye sana, ananisaidia, hata yeye ndo anafanya mimi niishi huku. Bwana asifiwe sana. Tunatembea na wewe, lakini ujue mimi na wewe ni jirani. Niuza ni kwa sababu gani? Naambia tunasindikizana kwenda mbinguni. Na siku ile utaanza kutembea polepole, si speed yangu, ujue mimi nitaanza kukuacha. Na naambia tu yeye ukweli in advance. Ikifika wakati wa Mungu hakuna bibi na bwana, nafsi nafsi. Kila mtu na nafsi yake. Tukienda nyumbani, darling, honey, sweetie, permende, chips, kila kitu. Lakini tukifika kwa Bwana, wacha mimi abudu na wewe waabudu. Hakuna Mr. and Mrs. Adam, iko Adam Haj na Najma. Tukifika, kwa sababu siku ile sisi tunatajwa, hatutatajwa ati Adam Haj and your family kujeni hapa, ati tukuje tukiwa tumeshikana mbele. Kila mtu nafsi yake. Kwanza Waarabu wanasema vizuri, yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Siku hiyo mtu atatoroka bibi yake. Wewe ndio umefanya nikaenda kuzimu, wewe ndio nimefanya. Mtoto atatoroka baba yake, watu watatorokana. Unafikiri kabla Mungu atatokea na ile registration, tukiwa kwa ile kiwanja, sisi ni wananchi bwana, tutalaumiana. Wewe ndio umesababisha mama. Baba anasema ni wewe umesababisha. Utawahi kunipea habari za Yesu Kristo. Mama, sisi nilikwambia niende kesho, umekataa. Mpaka dadi aje atokee na registration, tutakuwa tumelaumiana vya kutosha. Lakini haina haja wewe nalaumu mtu uko juu. Wewe fanya kazi ya wokovu yako. Fanyia kazi wokovu yako. Si ndio Paulo anasema hii yako ni very special. Lazima utatesekea, lazima utapatia shida, lazima utapata. Fanyia kazi wokovu yako. Nasikia Mungu anasema tu hii. Hapana dharau wokovu yako. Hapana chukulia for granted. Yesu anasema, anaambia wanafunzi wake, lazima matendo yenu na shinda ile ya Wafarisayo. Lazima matendo yetu ya wokovu ishinde ya dini zingine zote. Mimi na compete na wao. Wakiomba 5 times, mimi naomba 10 times. Sikubali wanishinde. Siku ile wanafungaga 30 days, mimi nafunga 10 days before, tukuje tufunge na wao 30 days na nifunge 10 days after. Siwezi kubali wanishinde. Wanishindie wapi? Lazima kila wakati waniweke on toes. Wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, na mimi niko Jesus, you are my father, you are my God, you are everlasting father. Ninajua kama ni dhuhuri raka 4 wataenda 15 minutes, mimi naenda 30 minutes. Kila siku you have to be on top of them, not below. Sasa wewe umeamka asubuhi ukiwa unayaon Mungu tu, yani hii kitu inaitwa neema ni tofauti. Ni neema ya Mungu tu inatusaidia. Lazima sisi watu wa Mungu, kwanza nyinyi iko freedom, tujitolee kwa sababu ya Mungu. Hapana kaa nyuma, hapana kaa backbencher. Jitolee kama vile wale wengine wanajitolea. Kama wale wanajitolea jamani, kwa sababu gani sisi hapana weza kujitolea? Kama wao wanaomba 5 days, 5 times a day. Kanisa ya leo inaomba 2 times, morning glory na lunch hour. Si ni ukweli? Wachana na ile ingine ya uoga, si niliwaambia? Mtu anaombea chakula kwa sababu anafikiri chakula iko na sumu. Anafunika gari na damu ya Yesu akijua itapata accident. Baba anafunika hii dereva na damu ya Yesu, na dereva anavuta sigara. Wewe unafikiri damu ya Yesu ni Duracot? Unapaka tu kila pahali tu, ile wewe unaona unapaka tu. Ninapaka nyumba yangu damu ya Yesu, ninapaka roof damu ya Yesu, taa yote ninapaka damu ya Yesu. Kwa sababu najua usiku kama wewe bado omba, shetani atakufukuza. Lakini mimi nangoja watu ambao wanajua kutafuta Mungu mpaka ikifika saa ya kulala hata hawastuki, wanaambia dadi, nimekutumikia saa, sasa imefika saa ya kulala, nipea mimi usingizi.
Kwa sababu pale wamefika na Mungu, Mungu anawaita mboni ya macho yake. Hawezi kubali wao kuguswa, kwa sababu hao watu 24/7 wanatafuta uso ya Mungu. Wakiwa kwa duka, mama anatafuta uso ya Mungu. Rakabadabarabushi. Anauza akiwa katika hali ya kutafuta uso wa Mungu, yaani upendo wa Mungu. Na wacha mimi nikwambie, it is better you lose the whole world na ubaki na Yesu Kristo peke yake. Kama hatafanya ukufie tu pale kwa nyumba ya manyasi, it is better wewe unakufa kwa nyumba ya manyasi na uende heaven. It is better wewe unatembea mguu chuma uende heaven. It is better wewe usiolewe na uende heaven. It is better. Think about Jesus. Leo mimi kama nakaa hivi naongea na Pastor William, mimi nafikiri kama Yesu nakaa hapa. So I watch my words. Mimi nafikiri kama Yesu nakaa hapa. Na it is good also to think that. Saa ile wewe nakaa kwa biashara yako, hapa kando iko Yesu amekaa. Anaangalia tafadhali. Hapana fanya yeye nalia. Hapana. Ile kitu kidogo kidogo ile kidogo kidogo isifanye wewe unafanya Yesu nalia. Mimi hapana taka kuaibisha Yesu. Mimi nataka nijitolee ile uwezo Mungu ananipea. Na kila siku mimi naomba Mungu anipee nguvu ya kuresist kila sauti ambayo hapana toka kwake, ya kuresist kila maneno ambayo hapana toka kwake, ya kufanya macho yangu ifungike, hapana weza kuona vitu ambayo si ya Yesu. Wacha mimi watu hata wakitaka waniite mshamba. Si watu wanaita watu mshamba, ile mtu ajui chochote, sawa tu. Wacha waseme huyu hapendi maendeleo, sawa. Sawa, kama Yesu hapana maendeleo, hii ingine mimi sijui kama ni maendeleo. Kama Yesu wenyewe hapana maendeleo, hii ingine hapana maendeleo. It is better for you to stay in the presence of God. Ukae hapo, uvumilie hapo ukingojea Bwana, kuliko wewe naenda nje narudi. Let me tell you something. Hakuna mtu shetani anaambia yeye a backslide. Ni yeye mwenyewe anafanya uamuzi ku backslide. Kwa hivyo mimi nakuja kuambia wewe, fanya bidii, hapana backslide. Hapana. Fanya bidii, kaza mwili yako. Hata kama unaweza chapa hii mwili yako, chapa. Ikitamani kitu ambayo si ya Mungu, chapa, ambia wewe nyamaza. Mimi hapana wa hiyo mtu. Kataa. Jislap saa ingine, tandika ikitamani kitu ambayo si ya Mungu, kwa sababu hii box hii nataka kupeleka sisi pahali mbaya kila wakati. Mimi nasema hii, heaven is worth dying for. Heaven is worth dying for. Fanya vile wewe unaweza kufanya, lakini ingia pale ndani. Jitolee vile unaweza kujitolea, lakini ingia pale ndani. Jikakamue vile unaweza kujikakamua. Hii kitu ingine sisi tunasema inaitwa baraka. Na hii makaratasi iko na namba Mungu amepea sisi. It is us. It belongs for us. In fact, haifai kukaa mbele yetu. Biblia inasema signs and wonders shall, inafaa kukaa kwa mgongo, hapana mbele. Mungu peke yake akae mbele. Hii baraka ingine ikae kwa mgongo. Hata usione watu wasikie tu, huyu dada siku hizi amenunua gari, huyu dada. Lakini wewe hapana. Wewe focus yako iko kwa Mungu, iko kwa Yesu, iko kwa Roho Mtakatifu. Mbingu inatafuta mtu ambaye anaweza kupenda yeye jioni ya leo. Roho Mtakatifu ako hapa. Watu wengi wanangojea waponywe. Watu wengi wanangojea wabarikiwe. Watu wengi wanangojea miujiza. But who can love Jesus this day?